Sana kwenye maji aokotwe, apelekwe, auzwe, aingie kwenye palace, kwa lugha ya kikwetu huku State House. Huyu naye Musa huku atoke kwenye mti gumwanda gupili kile kini kile cha kubebea mtoto angulaiye kile kitunga kile cha kubebea mtoto pwiri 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 mpaka kwenye jumba la Firauni, State House. Kwani hakuna mambo? Kwa nini sipigwe na wimbi kenda huko kwingine? Nani apangao haya? Hal min khaliqin ghairullah? Yani hebu kawe mwanadamu ufikirie hii mipangilio hini. Subhana dhalika taqdirul azizil alladhi atqana kulla shay, sun'at Allahi allati atqana kulla shay. Subhanallah, watu wasilimu. Lakini mimi na wewe shika juzu tukisoma, umefaidika nini? Umesoma nini? Umeelewa kitu gani? Umevutikiwa na kitu gani? Yaki Qur'ani tumeletewa sisi ili liyatadabbaru ayati, tuzizingatie. Kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu gani izungumze namna hii? Kwa malengo gani imezungumza namna hii? Kwa uslubi gani imezungumza namna hii? Na kila watu utakuta kwenye nyanja yao wafaidika kupitia Qur'ani. Na cha ajabu tena ni kuwa walomuokota huyu Nabii Allah Yusuf alokwenda kuuza, alitumia matamshi yakafanana na wale walomuokota State House ya Firauni. Tofauti huku alisimama mwanamume, tofauti huku alisimama mwanamke. Mwanamume kumsevu huyu Yusuf asipate chochote, aangaliwe kwa uzuri, atukuzwe, aheshimiwe. Na huku naye Asia binti Muzahim. Asia binti Muzahim huyu ni mke alikuwa ameolewa na Firauni, na si mke wake wa kwanza, alikuwa na mke mwingine, kwa sababu sisi tumesoma katika kisa cha Miraji, yule binti ya Firauni alikuwa na mwanamke akifanya nini? Akimchana nyele, na hii ni hadithi sahihi. Yule mwanamke anamchana yule binti nyele, shanuo likaanguka. Lilipoanguka akiokota akasema bismillah. Ule akamwambia, he, wewe una Mungu aso kwa babako Firauni? Watu walikuwa na jeuri, yani ana uhakika babake Mungu. Sasa wewe muita baba, utamuita baba, utamuita Mungu? Awalaka rabbun, awalaki rabbun ghaira abi, wewe una baba ushinda kwa babangu? Mwambie baba, Mungu wangu na Mungu wa babako ni huyo huyo Allah ulomsikia wewe. Je, nikimuita baba, nikimuelezea haya hutoruka? Maana unajua saa nyingine mtu anaweza kumwambia basi kuna hata si wewe kamwe hayo. Lakini wale wenye imani kwambia ndio msimamo wangu, hata ukanipeleka wapi, hata ukaniweka yule Alkaba, nitatangaza namna hii. Yaani kuna watu huifanya tu, kwambia mimi nampenda mke wangu, mwambie ukipandishwa yule Alkaba aweza kusema mimi nampenda. Na wengine na wewe ukitaka kumjua mtu kwamba lile alisemalo sina uhakika, muulize uko tayari? Akwambia ah, akikwambia ah, huyu wewe. Waarabu kwambia ligala sami, mtu akikwambia ah, amesikia lakini hajalipenda. Kwambia sasa Majidi, waweza kutukupe speaker hivi sasa useme mimi nakupenda sana mke wangu, useme hapa hapa darasani, utaweza? Asema angalia jamanini, subhanallah, Mwenyezi Mungu akiwa amekupenda hukuandalia maandalizi ya ajabu sana. Subhanallah, yani mtoto atupwe kwenye maji aende ende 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 mpaka atukuliwe na watu, afike kwenye kasri. Yani Mungu akuandalia maandalizi, wewe hutakiwe ende nyumba za maskini. Yani sio wewe umetupwa hapa baharini, uende ende ende uzunguke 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 sijui mpaka ufike jiji gani huko kina gasi sijui na nenda kwenye zile resort za kisawa sawa. Kuna watu huko nimewaandalia wakuangalie wewe tu, wakulishe wewe tu, wakutazame wewe tu. Na huyu nyinyi mmempangia Amtieni hapa kisimani, kisha nyinyi mwende zenu. Mungu alete watu waseme kama hapa zamani huwa kuna kisima, sijui hebu ingiani, kiko bado, tiani ndoo. Wakitia ndoo, aambiwe Yusuf usishike mania ya kwanza, wape. Wakateka le, tena mai mazuri, basi onesha tutajaza. Aiwa, ungeshika ile mwanzo mwanzo tu ndoo, jamaa sema hey, hii ndoo sijui imeshikwa na nani. Wangekula kona. Maji matamu bwana. Ukishika mara pili mbona badala kuteka maji tumeteka kijana? Lakini kijana mwenyewe akimwangalia sema, ya bushra hadha ghulam. Kama kuna kijana mtu afaa kumfurahikia ni huyo. Lakini wakaenda wakamuuza. Lengo la auze, Mungu awaambia nyinyi mtukueni, mtakwenda mumuuze tena bithamanin bakhsin darahima, yani gharama chache, ili asikae sana, anayekuja tu amnunue. Lakini Mungu naye akajalia mwenye kumnunua alipokwenda naye tu nyumbani awambia, waqala alladhi ishtarahu min misra limrati akrimi mathwahu, mcheki vizuri huyu, muheshimu huyu, mwangalie vizuri, mlee vizuri, asa yamfana, henda katunufaisha, henda kama manufaa kwetu sisi huyu kijana, tumlee, pengine atakuwa ataweza kutusaidia. Kama hatatusaidia, na hii ndio mara nyingi huwa kijana huwa mmoja katika mawili, ima kubali ubaki naye ni mwana tu, hana manufaa yoyote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi tuumbwe kutoka maana kwenye ardhi. Unajua kuna hikma sana sisi tuumbwe kwenye ardhi ili tusome kupitia zitokao kwenye ardhi ambao ndugu zetu tofauti, wao si binadamu. Haya matunda, haya maua, yani kuna zitu zatoka kwenye ardhi. Mathalan nikwambie, Mwenyezi Mungu amejalia zitu zatoka ardhini, na hizi zitu zote zitoka ardhini, Mungu alisemaje katika Qur'ani? Yusqa bima'in wahidin, maji yanaomeza pilipili zote. Si kuna pilipili siku hizi, kuna pilipili mpaka huitwa pilipili kichaa. Yaani hiyo pilipili ni kichaa, ukila wewe ni wazimu kwenda. Yaani huwasha jari moya. Na kuna pilipili, kuna pilipili kubwa, lakini kuna pilipili boga. Yaani ni boga. Yaani mtu akwambia wewe boga, wewe manake huna maana yoyote. Afadhali akikuita hoho, hatari. Yaani subhanallah, zote zile zaitwa nini? Pilipili. Lakini hili haliwashi kabisa. Ukiliona natishia ni kubwa kanena, basi tukila hili sijui itakuwaje. Manake mtu akakulisha hoho. Unajua ile hoho kwa nini ikaitwa hoho? Alokula ho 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 ho. Ikapewa ina hoho. Sasa mtu akikulisha ile kisha akakwambia na hii pia pilipili, ukamwambia ikiwa hii yawasha hivi, je hii kubwa itakuwaje? Kumbe hajui hili kubwa halifai lolote, laitwa bogas. Halina maana. Lakini Mungu ametaka tujue kwamba zile pilipili zimetoka wapi na sisi tumetoka wapi. Ujue kuna watu pia pilipili boga, yaani wao hawana madhara yote, lakini kuna watu pilipili hoho, baba usimguse. Na kuna sasa wengine pilipili kichaa. Angalia maembe, mwembe ule ule utakuta embe kweli, mashallah tamu. Mwingine akiliona kwamba ile halikuwa vipi nalo si mwembe ni ununu. Ili Mungu ataka kutulisha ndugu ni hawa hawa, huyu awe huyu asiwe. Lau Mungu hakututoa kwenye ardhi tungekuwa hatuna mifano, na kuna mifano mengi naweza kukuelezea. Tutukue kutoka maana kwenye miti, mbali tutukue kutoka maana na hayawani, kusudi kwamba sisi hatuna vitu ambavyo kwamba havitupi mazingatio, hatupati somo ndani yake. Wewe hichi ukiona hakina thamani, mwenzako akiona hakuna chenye thamani kama hichi. Wakauzwa, akauzwa huyu Yusuf. Yusuf akafika kwenye nyumba akapokewa na mwanamke. Tumefika kwamba Yusuf alipokewa na mwanamke, na huku Firauni, huyu Nabii Allah Musa akafika kwa Firauni akapokewa na mwanamke. Mwanamke wa Nabii Allah Musa alimwambia mwanamume, Kule mwanamume alimwambia mwanamke akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, henda akatunufaisha. Manake ndo matarajio ya mtoto awe manufaa kwa wazazi wake. Ikiwa hakuwa basi anatakhidhahu walada, tumsubirie, tumstahimilie, tumvumilie. Kwa sababu gani? Ni mwanangu, utafanya nini? Waswahili hukwambia mtu mkono ukigongana haukati, ufanya nini? Hukumbatia, au sio? Pale unapojibana na mlango, sema kata nenda zake, ni wako. Sasa na ule ni mwanao, hubidi sasa kiwa hana manufaa yote, basi ndo amejaliwa, ndo mwanao, au natakhidhahu walada, khalas, hatutaishi naye hivyo hivyo. Na huku mke wake Firauni ambaye ndiye huyu Asia, huyu ni mke mwingine, sio ule mke wa alozaa naye. Na cha ajabu Mungu alijalia hakumuoa Asia ila alipokuwa khalas. Wajua Firauni alimuoa Asia tisha toto. Unajua maana tisha toto? Saa ingine we wajua sasa ujue kuishi na watu. Watu wajua we umezaa. Wajua we umezaa una watoto. Bila shaka hungezaa ila kwamba wewe uko sawa. Mara ghafula network zimepotea. Sasa badala wewe kuonekana huzai tena, wewe unataka oe tena kwingine. Watu wanasema jamaa rajal. Kumbe ameoa tu tisha toto, hakuna lolote. Kuna wengi wana idadi ya wake tu, lakini tisha toto. Basi tu aonekane kwamba chuma rajal, lakini kumbe hakufai lolote. Hata raka ya witri hawezi kuiswali, hata tarawih 8 au 20. Sasa huyu Firauni alimwoa Asia, hakuna lolote, hakuna network kabisa yoyote, haifanyi kazi, hata wifi hakuna. Lakini basi tisha toto, na Mungu amejalia ni hayo. Angalia Mungu akitaka jambo, yani amemtoa Asia huko tokomeoni aje hapa ili amlee Musa tu basi, hakuna lengo lingine.
Naomba ni mzee kumbatia aliwa madrasa kule
Basi we Asia, tutakupangia mpango uolewe na Firauni ili tuna Musa tunataka tumlete, umpende basi.
Ah, ndio Mombasa maliza sasa hivi.
Sasa Firauni kwa kuwa yeye alikubaliwa na Asia amuoe na hakuna kitu chochote. Akhi, mwanamke akikuwa umekustahimilia hakuna chochote, jua huyo mwanamke lazima kuna malengo fulani. Yaani mwanamke tu akukubalia umuoe hakuna chochote, au tena muombe wazi, bwana mimi nataka unistiri tu ni wewe mke wangu, lakini mke wangu kijina. Mimi angalia tukilala mzungu wanne, mimi nazunguka huku wewe zunguka huku. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu Firauni aogopa sasa kumwambia Asia lolote. Wewe kwa nini unataka huyu kijana? Kwa nini unapigania huyu kijana? Una malengo gani naye? Asije akatolewa siri. Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Wewe mwenyewe unishughulikie, unataka nani anishughulikie? Sasa saa ingine ubidi wewe ufanye nini? Unyamaze, uvumilie. Na haya hali zingine ziko bwana. Yaani wewe mkali kwa mkeo na wewe ufanye lolote, si muate basi. Yaani haya matokeo kwetu sisi wanaume, wala usione aibu. Na Mungu amekupunguzia mengi sana ya hatuombezani. Ya hapa kinua mikono ya Rabbi atamanio kuwa awe hafai, mjalie nata na amin huko. Onekana na wazimu huyo. Lakini hupungukiwa na mengi. Yaani balaa nyingi sisi ni hizi network kufanya kazi. Lakini ikiwa network zimelala, wewe angalia siku hakuna network, simu pungua zipungui. Utapumzika vizuri, upumziki? Wallahi kuna watu hawawezi kuzima simu, lakini kukiwa hakuna network, alhamdulillah. Ni kweli si kweli? Wajua huwezi kuizima mwenyewe hii simu, lakini lao Mungu akakutolea ndia ikawa hakuna network siku hiyo kabisa, kwako neema. Sema si haba leo kata pata kupumzika, maana nani atanisumbua? Network hakuna Mombasa nzima, raha si raha. Raha. Sasa na wewe Mungu akikukosesha network, sasa Mungu asitujalie mtihani basi tu ya wapi hapo? Nena inshallah anze wewe ustadhi. Sasa huyu Asia binti Muzahim ambaye mwanamke kama huyu alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Angalia mwanamke alivyokuwa hodari, hakutaka nyumba. Rabbi ibni li indaka, Mola nataka kwako, mimi sitaki nyumba, kwako, lakini kwako mimi sitaweza kukaa kwako, lazima niwe na nyumba, lakini nyumba yangu nataka iwe kwako. Angalia, anataka awe jirani ya Mungu. Kuna watu wao hawajui hata namna kuomba, na ndio Mtume swalla sallam akasema ukiomba kuwa hodari katika kuomba. Na angalia Anatuambia mkiomba pepo msiombe pepo tu, semeni Mungu anijalie niingie pepo gani? Kwa nini uombe Firdaus? Asema fa innani fiha, mimi niko hapo. Manake hebu omba uwe na mimi. Yake hata mtume ataka wewe uwe na yeye. Wewe hata siku moja haikupitikia Rabbi nitie peponi pamoja na yeye, amini. Yake kuna watu yeye kwamba tumetoka kuingia pepo, wewe peponi kuna marungi, peponi kuna mtume. Wewe hutaki, unataka marungi tu. Mmoja alikuwa kwa Sayyidina Ali akamwambia, hebu nielezee zile sifa za peponi mpaka na mimi niwe na hamu. Akamwambia fiha Muhammad, kuna mtume Muhammad. Kiwa una neema nyingine wewe iona ni muhimu zaidi zaidi ya hiyo, mimi sijui. Mimi yatosha kuwa peponi kuna mtume Muhammad, basi خلاص. Kama wewe unaona kuna neema nyingine zaidi kushinda hiyo, mimi sijui neema hiyo. Mimi hakuna neema kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mwanamke akawamwambia Firauni, la taktuluhu, usimuue. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea aya ya kutishia, asemaje? Faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Huyo mnayemwokota nyinyi ndo atawapa kichapo cha kisawasawa, mtaitaka msipate. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynun li, au kijana anipenda, au kijana ni kituzo cha macho. La taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada wa hum la yashurun. Hawatambui haya yote yanenoayo kwamba huyu ndio atakayekuwa kiungulia kwenu nyinyi. Mtu zingine ununua kitu kikamkoma za koo yeye mwenyewe, mekinunua kwa senti zake, baadaye kikakukoma za koo. Gari hili limenitesa. Mungu akikuamulia yani kitu chako mwenyewe chikakutesa, na Mungu akikuamulia kitu si chako chikakufa. Tukiangalia katika haya maelezo tutapata fusulu hayati hadhaini nabiyeni namna hii, yani maisha. Fusul hayati ni ile misimu. Kuna Kiarabu kuna miongo mine, kuna baridi, baridi kali, baridi kiasi, joto kali, joto kiasi. Lakini mara hii Kenya hakuna joto kiasi, likilikia limekuwa moya kwa moya, sisi na litatoka lini? Kwamba hawa mitume miwili wote katika watoto wa Yakubu, hawa mitume wawili wote walikosa familia, hawa mitume wawili wote walitiwa kwenye maji kama tulivyozungumza, na wote hawakukaa sana ndani ya maji. Mungu alijalia huyu akiwekwa kwenye maji tu, jamaa wakiondoka wakaja wengine, na huyu akiwekwa kwenye maji upande huu mpaka wamekwenda kwenye nini? Kasri ya Firauni. Kadhalika hawa mitume wawili wote Mungu alijalia walelewe ndani ya State House, lakini hawa wote walikuwa na future katika ile kasri. Ima mmoja alikuwa future yake awanufaishe na mmoja future awamalize. Yusuf, Nabii Yusuf, ya mpaka tuitie, maanake kuna watu wengine hapa wakula Yusuf wanaokitaja Yusuf inua mzito. Nabii Yusuf alikuwa ni manufaa kwa watu wa Masri. Nabii Musa alikuwa ni midhara kwa nini? Hii yaitwaje? Ni State House ya nani? Firaun. Na haya ndio alio jini umjae ndiye kusawazae. Makamu wa rais wengi ndio huwadhuru marais. Makamu wa rais wengi huwa ndo madhara wa nani? Wa rais. Mungu ametuletea mfano. Usimtukue tu mtu kamweka usema saa ya mfano natakidhawa, wengine atakupa kigongo utajuta wewe, kwa kuwa mimi nilikuwa rais nikamchagua yeye awe makamu wa rais. Firaun alimtaua Nabii Allah Musa na akamwambia mwisho, akamwambia alam nurabbika fina walida, basi tumekulea sisi tena umelelewa wewe malezi ya starehe, malezi ya raha, malezi ikawa wewe hutaki ila utakacho wewe, na ukitakacho wewe tutakileta kwa thamani yote. Mwenyezi Mungu atamwambiaje? Wa haramna alayhi almaradhi'a. Angalia Mungu ya mtoto hataki ziwa la yoyote, hataki titi, hataki bubu la yoyote. Wanawake kila ajietao na mabubu yake. Mtoto kunwa kinandaa, lakini Sister yake ufanya kazi kule. Yule sister naye mashallah alikuwa kina akili. Maana wengine wakwambia, jaribu, hela jaribuni mamake. Mimi na moyo wangu kuna mwanamke. Huyo mwanamke mashallah, sijui Mungu amempa kabuli gani. Matiti yake vijana wote wayapenda. Mlete. Lakini ni ghali, tutamlipa. Akaitwa mamake amnyonyeshe na tibu kwa juu. Si tibu tu, kule kila sima na mpigo na pishori, nyama za kuku, nyama za nini. Wewe peni, pikieni bwana, peni porji. Nataka awe na maziwa mingi kijana. Mashallah kijana amependa maziwa yake. Asipendeje na mamake? Wewe sana Mungu wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutakia mazuri hukuharamishia kila kiliokuwa karibu kikawa hakikufai mpaka wetewe kidogo mbali ndio kiwa manufaa kwako wewe, na akikutukia kile kilokuwa karibu huwa sumu haswa kwako wewe. Ni wangapi hudhuriwa na utamsikia mtu ana factory ya sukari, yeye haifai sukari. Huna meneja wa kampuni ya sukari, mketea chai kutilia sukari saa haifai, haifai. Sasa faida ya kuwa meneja wa sukari na wewe uli sukari? Subhanallah. Alafu sijakwambia ukimwona mtu aone huo ndio ule Mungu. Nakupa ni mfano. Ila kaida yasema man akala bibatili jaa bihaqi. Ukila kwa batili Mungu hukupandaa kwa haki. Haki lillah. Yaani wewe ukila za watu, ukanyang'anya za watu, ukapokonya za watu, Mungu hukuharamishia zako. Kivipi? Ikawa wewe ndio uwetao skirimu nyumbani, ikawa wewe ndio uwetao sijui chocolate nyumbani, na zote wewe hazikufai sababu ulikula za watu. Sasa zako zimekuwa hazikufai za kudhuru. Sijasema kila sokula skirimu amelikula, lakini jiangalie, bali lisanu ala nafsihi. Kwa nini wewe huli hizi? Je, uliwahi kula za watu? Je, uliwahi kupokonya za watu? Ni wangapi walipokonya ardhi za wenzao? Hata kuzikiwa wao hawakuzikiwa, mziko hapa hapa kiko wapi? Tena pengine amezikwa na ule alikuwa hampendi. Sipendi mimi ule. Leo basi ukaa naye hapo. Wewe umpendi? Leo. Hana wewe umpenda nani? Utazikwa na huyu usimpende. Subhanallah. Yeye ametukua, amenyang'anya ardhi za watu, amebadilisha title deed za watu, yeye uko hapa na huteswa hapa kwa ardhi ile ile aliyoitukua. Wako wengi wametukua title deed za watu, leo wateswa. Na wale waliowatiwa hula pare. Sababu wewe unanitia mimi kama mwanao, mimi sina madhambi. Madhambi ni wewe uliotukua, madhambi wewe ulionyang'anya, madhambi wewe uliopokonya. Mimi nailia pare, pengine mimi leo nauza eka 10, kesho nauza eka 20, na tena nataka lao siuzi kisha kanena hapa nga eka 10 mmezanya milioni 100, basi milioni 10 hizi tawapa walimu au nitaitilia misikiti maesi, ndauza ku New York. Ya akhi, la ilaha illallah. Za motoni ufia wapi? Motoni. Mungu ana ghaira, Mungu hapendi senti za motoni motoni. Na unaambia lakini kuna watu ustadhi wana senti za motoni na henda Maka. Henda Maka, henda kwa hiji, henda Maka. Kwani sikile henda Maka amehiji? Kuna watu wakienda Maka akisema labbaik Allah, waambia la labbaik wala sa'daik. Ya akhi, sikila neno labbaik ameambiwa marhaban, labbaik wa sa'daik. Angaliwa amekuja kwa mali ya halali, amekuja kwa nia njema, tumo alilotuma la halali, Mungu sawa. Mwenyezi Mungu katika Qur'an alituambia wazi, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hata kubali la kwa ya akhi, lazima kisangaliwe sana. Minal muttaqin. Bas ukitaka kuhiji elewa, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ukitaka kutoa zaka, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ukitaka kufuturisha, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ukitaka kusaidia sijui kitu gani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, akhlis minal amal fa inna an-naqiba basir. Ukifanya jambo fanya kwa ikhlasi, kwa sababu kastamu wako very yani waangalia kisawasawa, hakuna mambo ya kuhonga honga.
Sio hawa kwetu. Ukiweka noti 1000 kidogo ni nini? Zawadi ya wazee tu, zawadi ya mama tu, au uende kwa sababu yeye amepata zawadi kabla kumpe, kabla watu wa nyumbani. Au hakuna. Usifikirie utakwenda mimi nimeishi Kenya, mimi na hakuna customer anishindao. Kama wa Kenya hawakukushinda hawa we hawahongeki baba, hawahongeki. Hakuna lugha ya kuongeka huko. Hapa hapa ulimwenguni kuna nchi yake hawajui corruption, yani kitu corruption hawakielewi. Ukienda kama Malaysia, sijui Brunei, sijui Singapore, hizi ni nchi ziloleta maendeleo ni kwa hakuna corruption. Ama kwa Mungu huko ndo hakuna kabisa. Akhlis min al-amal fa inna an-naqiba basir, yule anaziangalia feki si feki. Kwanza iangaliwe ni feki si feki. Pili, ilikuwa na ikhlasi. Hatari. Ikhlasi ndiyo namba katika ibada. Ikhlasi, yani hizi ibada zote mimi na wewe tunaofanya, namba yake ni zero. Namba yake ni nini? Bitayib, namba yake nini? Yani mtu akakupa zero mia amekupa nini? Amekupa zero. Mtu akakupa zero mia amekupa nini? Lakini mwingine akaja kwambia kwenye hizo zero mia mimi nimekupa namba moja hapo, iweke hapo mbele. Ehe, zile zero sasa zitafanya nini? Kwa hiyo zero bila namba hazifanyi kazi hata zikakusanyika kiasi gani. Ndio ibada zote tufanyazo namba yake ni zero. Zahitaji namba. Namba utapata kwenye nini? Ikhlasi katika ile amali. Ikhlasi katika, na ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi mwisho akatwambiaje? Faman kana yarju falyamal amalan, lakini siku hiyo tu, wala yushrik biibadati rabbih, kitu chochote, yani fanya lillahi. Inna salati wa inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Ehe, wewe wafanya kwa ajili gani? Bas, hatuna haja alani wala faltani wala, kila ukitaka kuswali sema inna salati wa nusuki wa mahayaya. Sasa ya jamaa leo lazima watalipenda ile darasa. La, lillahi rabbil alamin. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu la sharika la, haifai kumshirikisha katika ibada yake. Sasa ikiwa haifai, wa bidhalika umirtum, na mimi nimeamrishwa nikifanya nifanye kwa ajili yake. Kwani wewe umeamrishwa ufanye hayo kwa ajili ya wewe ni mtu gani? Wa ana minal Muislamu atakayefanya afanye ajabu. Huyu Yusuf kama hana mama, hutopata katika kisa cha Yusuf kumetajwa mama hata mahala pamoja. Kadhalika kisa cha Musa hutopata ametajwa nani? Baba. Kwa sababu malengo hapa maelezo hapa yote yamefungamana upande huku kwa baba na huku upande, kwa sababu ingekuwa Musa ni Yusuf ni kuelezewa mama, hatungepata kuelezewa ndugu zake, na wale ndugu kwa baba si ndugu kwa mama. Na hii ndio yatuonesha utakapokwenda kuelezea jambo usiwe na haja kueleza babake ni upande fulani na mamake. Muhimu hapa katika maelezo yahitajika nani? Baba, mama. Elezea ule upande uhitajikao. Kuna watu kupenda wakaelezea naye mamake aliolewa mara kwanza, mamake akaolewa mara pili, akhi yote yani wewe unataka kueleza habari ya babake, haya mamake ameolewa mara 10, mara 50, watakiane. Angalia Qur'ani yatuonesha huyu Musa, sisi tunataka kuelezea historia yake, fungamano lake, vipi Mwenyezi Mungu alimtungatunga akamwambia mamake fanya kadhaa, wakati wa kuzaliwa mamake ndio huko, fanya hivi we mama, wala usiogope we mama, sisi huyu tutakuregeshea hapa nyumbani, hapa hapa tutakuregeshea, tutakuregeshea wewe tena, si tu kuna na mambo tutamfanyia huyu mama kijana. Mama akaamini. Huku nani? Musa akaelezewa babake, siogope bwana, wewe mwate takwenda huyu. Na tulieleza kule kwenye surati Yusuf, hakuna jambo hatari kama wewe kumweleza adui yako strategies za namna kujitetea wakati anapokosea. Simwambie madereva, mkiwa mmebanika sana mnaweza kununua mafuta huko. Ushamwambia, mwambie mtoto wako, ukiwa umechelewa waweza kwenda kulala kwa aunti yako, hata kama hakuchelewa atakwenda. Kwa sababu yule baba wa Yusuf aliwaambia, inni akhafu an tadhhabu bihi, inni akhafu an yakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun, mimi naogopa mkenda msije akaliwa na mbwa na nyinyi mmemsahau. Mmeshatupa.
Sababu kweli tulikwenda tukamsahau na mbwa akaja akafanya nini? Sio ulituambia wewe lile lile ulilonitabiri ndio lile lile lilofanya nini? Sangine wewe humtabiria mwanao vile vile. Wewe usiende skuli ukatiwa mimba. Baba nilikwenda skuli na nikatiwa. Alotabiri nani? Wewe mwenyewe baba. Ala Qur'ani yatufundisha. Baba alitabiri mtakwenda muteze kisha mseme tusahau tushughulika, ilikuwa boli mechi kali, au sio? Kila mmoja ataka kushambulia mshambulia, tukasahau kama kuna Yusuf. Mbwa mwitu akaya akailia, sisi uitezea maboli tu. Mwanangu, usimpe advantage mwanao, usijiwekewe mwenyewe, itakudhuru. Kadhalika twapata hapa kwamba Nabii Allahi Yusuf ndugu walifanya njama ili waepukane naye, wamalizane naye. Tumechoka na huyu bwana, watana tumtukue, khalas, potelea mbali, litakalo kumfikia, lakini asiweko tena nyumbani. Wakaja wakamtupa katika kile kisima. Huku Nabii Allah Musa mama alimtoa kwenye mikono yake, lakini la litakhalusi minhu, si kwa ajili ya kuwa ataka kuepukana naye, ni kwa ajili ataka asifikiwe na ile balaa. Wajua wakati wa subhanallah, Firauni alipoota ndoto alitoa instruction moja kwa moja, kila azaliwao afanye nini? Auawe. Mamake Musa ilikuwa mwaka hono hana mimba, kukauawa kukauawa kukauawa. Hamana, wajua Hamana ni mtu alikuwa na akili saa ingine, akamwambia Firauni, wajua wewe, tutabidi sasa tupige deki sisi wenyewe kwa sababu wale kina kazo tumekuwa huwa tinda kila siku, mwisho tutaosha zombo kina nani? Sisi. Mwisho tutatupa taka sisi. Mwisho tutaosha magari sisi. Mwisho tutaosha, yani si kuna watu hujiona wao ni high classic kwamba kuna kazi fulani hawafanyi. Maanake yao hapa umwambie jirani yako, jirani, ukitoka asubuhi pitia hapa kupe taka unitupie. We. Huku kwetu mtu kutupa taka kazi mbaya. Ulaya watu wote kutupa taka wenyewe. Mimi asubuhi nilikuwa nikiketi pale balkoni uangalia watu na suti zao, kila mmoja anafukua taka. Hangojea hata atakuya mtu taka taka hakuna. Tena jamani, sisi saa nyingine na hukosea. Utamsikia mtu umwambia mwanawe, fulani mwite mwenye taka. Yule mwenye taka, yule mwenye usafi. Kwani yule hukuletea wewe taka? Yule anayemwaga taka huja kwako kutukua nini? Mwenye taka nani? Usiniambie wewe, mimi nakuuliza wewe. Yule anayekuja taka taka, ye huleta taka kwako, huja kutukua taka kwako? Mwenye taka amekuwa nani? Usiniambie wewe. Lakini sisi umwite yeye mwenye taka, yule ni mwenye usafi. Ule amekuja kutufanyia sisi nini? Kwa sababu sisi ndio wenye taka, yeye amekuja kwetu kutufanya nini? Tukulia tena na sisi tukawakali. Wewe mshukuru alhamdulillah amekuja kufanya usafi. Sasa wewe unamsikia mtu, wewe mwenye taka, wewe mwenye usafi njoo, mimi ndiye mwenye taka. Sasa ona kazi kama hizi sisi ona, mimi nitafanya vipi? Sasa Hamana akamwambia bosi, taka tutatupa wenyewe. Bosi, nguo tutafua wenyewe. Bosi, pasi tutapiga wenyewe. Sasa tufanye mwaka mmoja ukichinja, mwaka mmoja wate wale zile zijoka kazi kuwe. Sasa ule mwaka aliwaambia haya 2023 chinja, 2024 stop. Akazaliwa Harun. Harun akaokoka. 2025 ni mwaka wa kutinda mimba ya Musa. Mungu akamwambia utajua we atazaliwa kwenye ule mwaka wa kutindwa. Si wewe mwaka huu wa kutinda? Ikiwa mwanamke akipata mimba lazima rekodi. Mamake Musa apata mimba, rekodi iko. Mwezi wa ngapi? Wa pili. Mwezi wa ngapi? Jamaa huja kusurvey. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa nne. Mwezi wa tisia. Mamake Musa amezaa. Wewe inawezekana umezaa, ilikuwa ni upepo tu, ilikuwa ni gesi. Amezengewa kijana, askari wamekaa siku mbili tatu ndani ya nyumba, kijana hali. Uko wapi kijana? Fa idha khifti alayhi faalqihi faalqihi, sio muweke, mtupe, tupa.
Yaani wewe waambiwa mtupe mwanao na usiogope. Yaani nataka imani. Kwanza nataka imani ujue huyo anayezungumza anayenielezea mimi ni maneno ya kutoka kwa Allah. Na wewe unawazimu mimi nitupe mwanangu, tupa wewe wako, utakufa pamoja na mwanangu. Angalia imani. Kwa sababu inna raduhu ilayki, tena si tu wajailuhu minal mursalin. Akamtupa. Lakini je, alimtupa hamtaki au alimtupa asiuawe? Sasa wana wote walitupa, huku walitupa kwamba hatumtaki, huku walimtupa kwamba ndio abakie. Kadhalika Musa kama tulivyosema alihuzunika mamake. Na cha ajabu sasa ni kwamba mamake Musa alipokusha kumtupa huyu, wasiwasi ulimjia. Wasiwasi ulifanya nini? Unajua saa nyingine mwanamke utasikia haina neno, kwani kuwatwa mimi mwanzo kuwatwa naye, lakini akisha kuambiwa mmekuwata ukamwona hulia hali wewe si ulikuwa jangina, ni yote ni yote. Wanawake saa nyingine huwa na ushujaa katika jambo, lakini akishakulifanya ile udhaifu ya ule kwa yeye mwanamke hudhihiri hapo. Wewe mwanamume, asli yake mwanamume Mungu amemjalia ni kuwa ni careless, yani kutojali jali, ile tabia ya kiume. Na Mungu alijalia sisi tuwe na tabia hii na wale wawe na tabia udhaifu ule, ili udhaifu wake ni ukamilifu kwake, na huu ukamilifu wangu ndio udhaifu wangu, tukamilishane mimi na mwanamke. Yani lao baba na mama watakuwa na tabia moja, kila mmoja mwate, kwa tukimkosa tumemkosa kijana, kwani kijana yeye tu haendi. Mume wangu si hivyo, huyu kijana lazima mimi sitaki stori zake bwana, koma hapa kwa kijana. Baba lazima awe hivi, mama lakini na mama kweli hatutaki wewe toka mbali. Kutakuwa kuna wanaume wawili, hakuna mwanamume mmoja sasa nyumbani. Sharti kuwe kuna mwanamume na ndio watakamilishana kitabia. Mungu amejalia mke amempa hanana wa atifa zaidi kuliko ushupavu na kiswa. Kule mwanamume kuwa mimi basi bwana, mimi nimeshachoka naye. Hii ndio ukamilifu kwetu sisi. Na kule mwanamke, si hivyo, mume wangu taratibu, mume wangu usifanye hivyo, mume wangu mtukulie, mume wangu, mume wangu, mume wangu, ile mume wangu, mume wangu ndio ukamilifu, si udhaifu kwa wao, ndio ukamilifu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ni hodari amejalia vitu hivi mnaita sijui positive na nini, lakini hii kuwa positive ndio yaikamilisha hii negative, na hii kuwa negative ndio yaikamilisha. Lakini ukasema mimi nataka hii tu, hatokwenda mpaka upate na hii. Ndio ukiziweka pamoja zifanye kazi, ndio wewe na mwanamke. Na ukiona wewe na mwanamke haziendani, jua kwamba moya ana tabia ya mwende. Sijui umenifahamu? Said Majid, umefahamu hapo? Ukiona wewe na yeye hamwendani, basi kwamba nyinyi mmoja amechukua tabia ya nani, na haiwezekani kukubaliana kuwa na midume wawili au mijike miwili ndani ya nyumba. Shati moja liwe jike, moja liwe, hakuna majogoo wawili watakaishi pamoja. Kunani kushindana nguvu huko? Shati moja awe jogoo, moja awe kuku mke, ndio maisha yatakwenda. Lakini yeye akiwika na wewe ukiwika, sasa hapo kutatiana tusi. Sasa sisi mwaiwa tusi, maana kile bakiana kutiana tusi kweli kweli, kwa sababu mabeberu mawili hawezi kukaa kwenye boma. Sikusudii mume kama mume, na kusudia tabia ya kiume au tabia ya kike, mbili haziendi pamoja. Usisikie hakuna hodari wa kuweza kumwendesha mwanamume kama mwanamke, na hakuna hodari wa kuweza kumwendesha mwanamke kama nani? Mwanamume. Kwa sababu wanawake wawili hawawezi kuendeshana, wala wanaume wawili hawawezi. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam matukio mengi alompata aloyarekebisha ni wanawake. Waloyarekebisha ni nani? Hakurudi kwa kina Sayyidina Ali wala Sayyidina Abubakar. Kuna matukio mengine ni lazima yapate mwanamke, si hivyo, usifanye hivyo. Tumeioja Ramadhani kama hii ni mkali. Ummu Salama amuuliza, una nini ya Rasulullah, mbona mkali? Anasema, masahaba bwana, watu taabani, watu waguka, mimi nawaambia fungueni, hawataki. Akamwambia, la, usimwambie mtu. Watu waona raha wakisema Mtume amefunga na sisi tumefunga na nani? Sasa wewe kweli itakupa Mtume amefunga wewe ule? Hebu itakupa? Huna sababu yote ati jua mkali na nife, lakini madamu Mtume amefunga na mimi nitafanya nini? Raha ni kufunga na Mtume na kufungua na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nifanye nini? Mtume muuliza Ummu Salama radhiallahu anha, amwambia usiseme, shika haya maziwa, simama pale kwenye hema mlangoni kuno basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika ngano akasema, Mtume amfungua vipi taabani? Vipi taabani? Walikuwa taabani, lakini hawaoni kwamba imeekelea sisi tule, Mtume amefanya nini? Lakini kio Mtume amefungua, alhamdulillah. Sasa ona fikra ilikuja kwa nani? Kwa mwanamke. Hapa hatuzungumzii Ummu Salama kama Ummu Salama, tunazungumzia Ummu Salama kama nani? Lakini ingekuja rai kwa kina Said Majidi, ingekuwa kama wataki waate wafile mbali, shauri yao. Fungua, umepewa ruhusa, hutaki, wote afu, au sio? Ndio Saidi, sio kabisa? Umeona, sema kweli, mpenzi wa Mungu. Sasa saa ingine mwanamke kule kuwa na tabia ya kike kike ndio ukamilifu kwetu sisi, na sisi kule kuwa kuna tabia ya kiume kiume ndio ukamilifu kwao wao. Na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia huyu Nabii Yusuf arudi kwa babake kwa sababu ya kumtuliza yale maudhiko na zile huzuni na zile dhiki na zile shida. Manake babake alikwenda mpaka akakosa nini? Macho. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, tutakurudisha wewe. Na yeye alitoa bishara kwamba mimi wa a'lamu min Allahi ma la, mimi najua nyinyi kuna mambo hamuyajui, lakini mimi najua huyu mtoto wangu atarudi. Kadhalika Musa. Tofauti ni kuwa Musa hakukaa muda mrefu, kwa sababu Musa alikuwa kijana, Yusuf si kijana. Musa ataka kunywa, ataka kunyonya, kikatafutiwa mnyonyaji haraka haraka, kinyume na nani? Yusuf. Yusuf hataki kunyonya, hataki kulalishwa, hataki aiwa kila kitu. Sasa huyu akaregeshwa kwa mamake na huyu akaregeshwa kwa babake. Kadhalika Musa, Nabii Allahi Yusuf ilielezewa ilikwenda vipi step by step mpaka kurudi kwake, lakini Nabii Allahi Musa haikuelezewa baada ya kunyonyeshwa. Wajua baada ya kunyonyeshwa si alikuja akamnyonyesha tu. Baada ya kumnyonyesha hakuruhusiwa tena. Sasa uruhusiwi tena kuja, ulikuwa ukija lengo kumnyonyesha mtoto, limeshamaliza kufanya nini? Kunyonya. Sasa liate tu likete hapa, litakula sasa hapa kiguvu nguvu. Mama akakatazwa, lakini mama akajua kwamba mtoto wangu yuko mahala. Wewe uko kwa mwanao akilala kwenye kitanda mpaka umpepee. Sasa uko kwenye maisi una dhiki wewe. Yaani wewe umepotelewa na mtoto, lakini kitanda mwenyewe kisha wewe mwenyewe mtoto alikuwa huhisi umlaze wapi? Ni umtie ubavuni, ingawa hakuna anayependa mwanawe alelewe na mtu mwingine. Ni kweli si kweli? Lakini wewe mwenyewe ingekuwa huu mtoto umlee kwa shida, kwa tabu, dharubu, mpaka ukatafute zitu uzanye ndio upate chakula cha kumlisha. Yeo Mungu amekujalia ule mtoto wako ameokotwa, yuko kwenye mahala bukhair wa 50 fi qararin makin. Kweli utakuwa na shida tena? Muona mtoto wako namna anavyo, ana kila aina toy, ana kila aina zitu, yuala chakula yani akiekewa yuatagua. Wewe wako hata mabibo kumpa humpi. Na siku ukimtamania labda mabibo, kunazi, yani zile za kula za kutia madende na kufurisha hijabu ndo za kula mlisha. Sijui zitaku hizi wewa za kula zenyewe huwezi kuzipata Arabuni. La, yani mtoto muona ana ma apple Green, apple lekundu, sijui apple jeupe, sijui wana korosho, wana sijui njugu, njugu kila aina. Ukiona hapo kuna mafenesi, ma shokshok, yani matunda kisawasawa yote yako, hakuna mambo maembe mawiti na masala. Chakula za kutia yabisi tu. La, hapo roho yako itakutulia. Sasa Mungu akajalia huyu Musa akaishi akaishi akaishi. Mungu hakutuelezea haya maisha yalikwenda vipi na mamake. Mama baada ya kusha kumpata kumnyonyesha, story ilikwisha na mama, kwa sababu alikuwa sasa Musa yuatoka yuenda tauni aja kwa mamake, lakini watu hawajui kama huyu ni mamake. Ya, watu wanajua kwamba huyu ni mama aliwahi kufanya nini, kumnyonyesha. Na yeye Musa akawa hana haja kuambia msione ameninyonyesha tu, huyu ndiye mamangu. Saa ingine wewe watu wakudhania vile wakudhaniavyo, muhimu yako endelee. Lakini kuna watu wengine mpaka hawataka watu wajue bwana. Utajua nini? Wewe watu wakikudhania wewe ule bwana alipiga dharba, wewe watu takiana. Wewe si wajijue mwenyewe. Wajua laini yako kwa Mungu. Khalas, atana nao. Qulillaha thumma dharhum fi khawdihim yalabun, maana yalabun watu wapige nduru, wewe wajijua mwenyewe. Ule sisi ule sisi msikiti ule sisi takiani mimi jamaa si chochote. Akhi, kuna watu wengine wakidara tu kidogo maneno 10. Huyu ni mtu ambaye hajajiamini. Yaani wewe kwenye mtu akikushambulia kidogo utakutoa story yoyote. Haitakiwi namna hiyo. Sasa Musa, Qur'ani haikutuelezea kisa chake vipi alirudi kwa mamake. Lakini angalia Nabii Allah Yusuf, ilielezwa mpaka ule mtu alipopewa kanzu akamwambia nenda na ikanzu kamtupie matoni. Tulielezea kule haya mato saa ingine huwa tongo kwa sababu gani na kwa nini nguo ikawa ni sababu ya kuweza kuregesha. Wewe rudia tena ile darasa. Kisha tukimalizia hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa wote aliwapa mitume, lakini mitume walipewa tofauti. Kuna utofauti katika kupewa mitume. Vipi alipewa Yusuf, vipi alipewa, lakini maelezo yalikuja sawa sawa, ila huyu kulikuwa kuna kutwist kidogo. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Walamma balagha ashuddahu walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Huyu ni Yusuf. Yusuf Mwenyezi Mungu atuambia walamma balagha ashuddahu, alipofikiria sasa kwamba aweza kuzungumza, aweza kujieleza, afahamu hichi nini na hichi nini, atainahu hukman wa ilma, maana tulimpa utumi. Wakadhalika najzil muhsinin. Musa alituambia walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Ona wastawa, manake Musa hatukumpa utume ila alipofika miaka 40. Yusuf alipewa utume ni bado kijana kidogo. Yusuf alihitajia utume kwa sababu mazingira aloishi ilikuwa haraka, lazima apewe utume. Musa angekuwa ni mtume kwanza kijana, Firauni angekitindilia mbali. Kingeanza mambo ya Mungu Mungu pale kwa Firauni kingetindwa. Sasa mwanzo ngojea angalau hata kama ngumi ngumi, na ndio ukaona wewe Mungu alijalia hakuweza kudhihirisha mpaka alipopambana na jamaa, wapigana na jamaa yake, akataka kumtetea ule mmoja, akamwambia wewe usiingilie, nitakuweka sawa. Musa akamwambia waweza kuniweka mimi sawa, ngoja. Fawakaza Musa fakadha ale, pigwa raundi moja tu kamaliza. Ule alotetewa alikula kona, akasema hapa ikizunguka ya pili yangu na mimi nendao. Sasa Mungu akajua sasa kwamba Musa hapa urongo aweza kupigana, na kumbe ashawahi kumtwanga mtu ngumi akafa, na jamaa amemwona na story ikatoka huko. Baba Musa kumbe mwangalie vile vile akikuandika kitu. Kuna watu baba akikisukuma ukisukuma kweli kweli bila mazoezi, huyo angekitilia mazoezi. Wakazahu Musa, piga ngumi, faqadha. Mungu asema faqadha alayhi, hilo hilo dharba inaitwa dharba qadhiya, sijui kizungu muitaje hiyo, knockout, ha? Knockout hiyo. Piga mtu kitu kimoja tena hukukusudia, Ni yule bwana, wewe achana na mimi. Sasa ingine mtu apigana kwamba wewe na wewe pia nitakuweka sawa. Mimi nimekuja kukuamuza, wewe utakuneka na mimi. Hangoja kuweka sawa kweli na akamweka sawa. Na wako watu namna hiyo, ukamwona mtu wewe kuli, lakini baba akikusukuma ana mkono wake sawa sawa, baba mpaka ukaulizwa ukasema nilikuwa kwenye gari kagongana, manake uamini kuna na ngumi imekufurisha kila mahala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, mazingira ya Nabii Allah Yusuf yalikuwa yahitaji utume kuanzia udogoni, ili azungumze maneno ambayo mtoto hawezi kuyazungumza, awavutie watu. Lakini situation aliyokuwa nayo Musa na Firauni, haya angesema pale wange kikata kata wakifanya mishakiki. Mungu akangojea, ngoja, ngoja ukamilike, ngoja uwe strong, ngoja ujenge misuli. Haya sasa kwanza tukujaribu, tembea mjini. Akatembea mjini, akamwona jamaa wasipanga. Na hapa yatuonesha kwamba ni muhimu ukiona watu wazipanga tetea, ingawa tu usilemee mahali fulani, maana sasa unaweza kupata wa kwenu ndio batili, wa kwenu ndio batili. Nakumbuka zamani hapa kulikuwa Mandibasi, kulikuwa na ofisi ile Mandibasi pale. Mandibasi zilikuwa zikiondoka kwenda Nairobi, mashallah, zikianda mwanzo kule Kilifi mpaka mwisho wa bondeni huko. Sasa kulikuwa kuna vijana pale wa Floringi wahuni wahuni hao, wakimwona mtu si wa hapa utakufanyizia kumpokonya. Siku hiyo akaingia choo cha kike, wakamwona na jamaa mashallah hodari, aliweka sawa mpaka yule jamaa akamwambia, bahati yako wewe vile wasafiri, lakini tukikuonesha leo. Lakini waliweka sawa kikweli, wao walikosea wakaingia mahala sipo bwana. Jamaa aliwasunda manake mpaka wenye kuangalia waliona raha. Sinema si sinema ya kwenye video, kitu live hapo hapo live. Ilikuwa dawa wale jamaa mwanzo waangalie jamaa sio kama jana ule. Manake wao walikuwa wakimwona mtu tu ukaenda kumtishia, wewe ufanya nini hapa? Wewe nini? Toa chocho. Siku hiyo akaingia mahala sipo. Jamaa akawa seti kisasa, akawachapa. Sasa wewe wengine mwana Nabii Allah Musa ukamwona, hili nalo limekaa jitu la kulewa kwenye Firauni, jitu la kula mapishori pishori litakuwa halina uwezo wowote. Kumbe chuma we na Mungu sasa hapo na wajua haswa utume una nguvu. Utume una nguvu. Angalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiletewa wahi, ngamia hawezi kusimama, yabruk, ngamia lazima ateremke. Yasemekana katika baadhi ya athari Mtume sallallahu alaihi wa sallam kulikuwa kuna kitu chatakiwa kiko juu, akamwambia Sayyidina Ali panda hapa. Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, hainipi mimi kupanda wewe, bali wewe panda mimi. Sayyidina Ali akinama, Mtume akamkalia, hakuinuka. Hakuinuka. Mtume akamwambia nilikwambia mimi wewe, amwambia mimi huwezi kunibeba kwa sababu mimi nimebeba nini? Utumi. Na ndio ule Rukana, ilikuwa ule Rukana. Rukana huyu ni bwana mmoja alikuwa ni mtu wa wrestling, ndio wanaita wrestling, watu wa Marekani, na hayajaliwa umri wake kufanya musara, yani kupambana na mtu akaangushwa maisha yake. Mtume swalla sallam alimwambia Rukana, mimi nikikuangusha utasilimu? Akamwambia nitasilimu, maana yake mimi haijatokea, haijajaliwa hapo. Mtu tena akimwangalia Mtume na akiangalia mimi mama na zitu za ki sawa sawa, zitu za kisawa sawa, wakishikana tu Mtume pa mara kwanza tu pa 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 amemweka Rukana, labda alikuwa kusimama sawa sawa, hasimama, kajiseti seti, kisimama pa memwangusha mara pili. Rukana ngoja kafuta futa mato akaadilisha adilisha tena, yani wajua uzuri ingekuwa mathalan wapambana wapambana ukatoka step, lakini Mtume humtunda pa akamweka tu, sema wewe hiyo yako si uhodari, kuna kitu cha zaidi. Akamwambia mimi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetumilizwa. Akamwambia basi hiyo ni nguvu ya utume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Utume huwa una nguvu sana, lakini Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu anajua ni wakati gani na ni kwa mtu gani na kwa ni aina gani aweke ule utume wake. Huyu Yusuf alimjalia awe kuanzia kidogo, kuanzia mdogo Malengo gani? Yusuf atakiwa awe ni mtume kuanzia mdogo, lakini Musa hakumpa utume udogoni. Alijua kwamba Firauni urongo atammalizia haraka haraka. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Endelee tu. Naam, kama kuna swala lolote bismillah. Jana kuna watu hawakupata nafasi ya swala. Naam, bismillah. Hebu toa na hii nyingine hapa. Ifungue kwa hapa. Oh, asema uzuri huku kwa aonekane tu ni mtu huuliza. Sasa kuwatoa tena watu huku mara wote watakuuliza, wataka upande wenu utawezekana. Sio msikiti ukaenda namna hii.
Naam Ustaz.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni kwamba je, yafaa ama ndoa yapita mtu akiozeshwa kwa simu, yani video call, akiwa yeye pengine uko London, mwenye kumwozesha uko Mombasa, je, yapita nikaa?
Suala ni mtu kuozeshana kwa kutumia social media, sawa video call, sawa iwe ni voice. Huyu mwambie huyu, wewe nenda, msikize huyo, wewe msikize huyo tu, wata hiyo microphone, wata hiyo microphone. Huyu swali basi, huyo swali akata kisha ufuashe, muoneshe akata, awashe. Suala liloulizwa hapa ni nini hukumu ya kuozeshana through media au through social media, sawa iwe ni voice call, sawa iwe ni video call. Je, yafaa? Al-asli, asili ya kuozeshana ni lazima katika ndoa kupatikane mwenye kuozesha ambaye anaitwa wali, na mwenye kuozeshwa ambaye huitwa ni nani? Bwana harusi, na mashahidi wenye kushuhudia ile ndoa. Hii ndio asli. Yaani ndoa haiswiki ila kwa watu wangapi? Wanne: muozeshaji, muozeshwaji, yani mwenye kuozesha, mwenye kuozeshwa na mashahidi wawili. Sasa huyu bwana mmoja yuko amesema yuko Mariakani, yani mpaka mpeke watu Amerika, basi hapo Mariakani hapafai. Mwingine yuko wapi? Kinango, yuko Likoni. Sawa? Wajua hatuangalii umbali na ukaribu, tuangalia kitendo chenyewe chafaa au hakifai. Je, yafaa kutumia simu hizi kwa kuozeshana? Mu'tamad haswa kwa madhehebu ya Imam Shafi hairuhusiki. Kwa sababu gani? Simu hazitegemewi katika sharia, na haswa sasa ndio hazitegemeki kabisa, kwa sababu kuna watu ni mahodari kuigiza sauti na kuna editing sasa hata kwa picha waweza kuonesha fulani ule Sheikh Izzuddin, wewe usinihukumu mimi mwanzo ndo Sheikh ni wewe kweli ulinena maneno hayo, waweza kuleta Sheikh Izzuddin mekaa hapa kwenye hapa, lakini maneno yanenao yako mbali na mimi, yako mbali na mimi. Kwa nini? Kwa sababu hivi sasa ulimwengu wa sasa, umeona hii sauti hii, nikisema Allah yatukuliwa, khalas, itaveshwa maneno wayatakayo wao. Sauti ni yangu, maneno siyo yangu. Hivi sasa nikwambiavyo, kuna hatari ya wewe utegemeao sana ushahidi wa voice call, ushahidi wa message ya voice, kwamba mtu atakutumia mpe Idarusi, mpe huyo shilingi 300,000, ukaenda ukatoa, kisha kwambia mimi sikukutumia, si mimi bwana, sauti yako ni si mimi, namba yako ni si mimi. Lakini mtu amehack namba, si wako, watu wana hack namba ha?
Artificial intelligence wanaitwa hao. Amehaka namba yako si tu, na sauti pia imevalishwa sauti yalozungumza ni yeye, lakini sauti ikavalishwa sauti ya nani? Yangu mimi. Utaamini uamini? Kama bwana, si uniambia ustadhi nimpe bwana zile 300,000. Tena mashallah walipokuwa na mahodari wao wana mpaka kiwango nilokupa, akakwambia bwana darusi katika zile milioni 2 toa 200,000 umpe. Utaamini hauamini? Kwa sababu nilokupa pesa ni mimi, idadi ni wao, mimi mwingine nani ai wao, tulikuwa mimi na wewe tu. Kuwa makini. Wengine wakasema yafaa, lakini mimi nakupatia ambao haina wasiwasi. Yaani hakuna kitu chatakiwa kifanywe hakina mushkili kama nini? Ndoa. Usiangalie wepesi wa kufanya lile jambo, kwa sababu ndoa haina uzito, lakini angalia ndia ambayo kwamba haina tashwishi ndani yake. Unajua ndoa haina uzito, na dalili ya kuwa ndoa haina uzito, maswahaba walioa bila kumwambia nani? Nyamwisi, maswahaba walikuwa wamwambia nani? Kwanza moyo maswahaba watu gani? Maswahaba ni watu walioishi na nani? Mtume. Pengine mtu mwingine hajui hata maswahaba ni watu gani. Aona timu kama za kutaja timu ya Manchester na nini, usikia maswahaba unaona. Akhi, Uislamu tuko aina nyingi, usishangae yani nayo. Maswahaba ni watu walioishi na Mtume, lakini maswahaba waliwahi kuoa wasimwambie, na Mtume hakuwahi kulalamika hata siku moja, mimi niko hapa mwaoa hata hamnabii. Kwa nini asilalamike? Kwa sababu kurahisisha jambo la ndoa. Tuko hapa, lakini lilikifanyika kwa namna ndiyo. Leo kuozeshana kwa social media ina walaki. Sasa ipi njia ndio? Mimi niko Kenya, mimi niko Kenya, kuna mtu yuko Tanzania ataka kumuoa binti yangu, yeye ataka kumuoa binti yangu, binti yangu haijalishi uko wapi, maadamu mwenye kuozesha nani? Jamani, mko na mimi? Kuna mtu ataka kumuoa binti yangu na yeye uko wapi? Tanzania, uko Dubai, uko Bajunini, yani hako hapa Mombasa. Mpeke wewe pale utakapo. Sija kataja mimi usema wewe utaja miji mikubwa mikubwa tu hapa. Tuko yeye ataka binti yangu, lakini yeye hako hapa. Sasa la kufanya ni moja katika mawili, ima yeye atafute mtu hapa amwakilishe ili amuolele. Sijui mmenifahamu? Ahmadi mwanao ule wa kiume uko Nairobi, ataka kumwoa mwanae Said Majidi. Sasa yeye akupe wewe idhini Said wewe umuolelee mwanao Said Majidi akuozeshe wewe, haina wasiwasi. Lakini hamuozeshe Ahmad Albeti kama yeye mtu mzima, yani amwambia nimemuozesha mwakilishi wako, kwa sababu Ahmad amekuja kumwakilisha mtoto wake. Sijui mmenifahamu hapa? Kama hujafahamu sema bado, mimi niko na wewe. Yaani wewe Sefu mtoto wako uko safari huko, Salim mtoto wako uko safari, lakini ataka kumwoa mtoto wangu, mimi niko hapa. Ima ni yeye akuwakilishe wewe, mimi nikuozeshe wewe kwa niaba ya nani? Haina wasiwasi. Au mimi nitafute mtu aliyoko huko nimwambie nimekuwakilisha, uniozeshe mtoto wangu. Haina. Yule ataozesha kama mimi, na kama ni mimi nitakuozesha wewe kama ni yeye. Lakini mimi sikuozeshi wewe, nakwambia nimemuozesha muwakilishi wako. Na wewe utasema nimekubali kumuolelea, sio nimekubali kumuoa. Kwa sababu mimi sikukuozesha. Hata akisema nimekubali kumuoa haiwi, kwa sababu katika ndoa ni lazima matamshi yafanye nini? Yafanane. Mimi nimekwambia nimemuozesha, wewe useme nimemuoa. Kwa nini nimekuozesha wewe? Nimemuozesha mwakilishi wako, ni wewe useme na mimi nimemuolea mwakilishi wangu. Lakini sema nimekubali kumuoa, kwa nini nimekuozesha wewe? Umekubali kumuoa, una adabu wewe? Kama wewe singekuozesha mimi. Tuko hapa jamani, tuko hapa. Haitosihi ile ndoa. Kwa sababu gani? Tamko nilolitoa mimi si la kukuozesha wewe, la kumuozesha.
Nyinyi ndio muuliza mambo ya ndoa na akili zimechoka kwa saumu hazishiki. Mimi nimekuozesha wewe, nimemwozesha mwakilishi wako. Sasa wewe ukisema nimekubali kumuoa, haitokubaliana kwa sababu matamshi siku zote ni kama mimi nimekwambia Said Abdul Majid nimekuozesha. Sasa mimi namuozesha Said Majid, simuozeshe Majidi? Namuozesha. Nimekuozesha binti yangu fulani, mathalan binti yangu Aisha binti Izuddin kwa mahari tulosikilizana. Yaseme nimekubali kumuoa binti yako Fatima binti Izuddin. Imepita. Hata kama mimi ninaye Fatima, amemkosa Aisha, amemkosa na, kwa sababu mimi nilomuozesha si yeye alomuoa. Tumefahamu hapa? Tumefahamu. Ni lazima yale matamshi yafanye nini? Yakubaliane. Kwenye mahari haina tatizo. Lao mimi nikamwambia nimekuozesha binti yangu Aisha Izuddin kwa mahari $1,000. Yeye akasema nimekubali kumuoa binti yako Aisha binti Izuddin kwa mahari shilingi 1000 za Tanzania. $1,000 mpaka shilingi 1000 za Tanzania. Wewe unawazimu? Ngoja msishariki shariki. Tumefahamu? Je, amesema mahari, mimi mahari namwambia $1,000. Yeye amesema nimekubali kumuoa kwa mahari shilingi 1000. Je, imedhuru? Haidhuru. Kwa nini haikudhuru? Kwa sababu haidhuru kutaja mahari na kutotaja. Kutaja mahari na kutotaja ni sawa sawa. Atajao mahari ndoa imesihi, asotaja mahari ndoa. Usende msikitini ukasikia watu wameozeshana bila kutaja mahari, usema ndoa gani haina mahari? Mahari si sharti yake itajwe, lakini mahari ni lazima yaweko katika kufanya nini? Kuoana. Si lazima katika kuozeshana. Kuna tofauti. Ni lazima mahari yaweko katika kuoana, lakini si lazima yaweko katika kuozeshana. Sijui umenifahamu? Maana lao mtu akaozeshwa usema mashallah ameozeshwa bure bila mahari. Yaani lao mimi nikamwambia huyu nimekuozesha binti yangu bure bila mahari, na yeye akasema nimekubali kumwoa binti yako bure bila, lazima atoe mahari. Amesema haiwezekani ndoa bila. Sijui tumefahamu? Kwa sababu Mungu asema wa atu nisaa sadaqatihinna, ni lazima tuwape, hata kama hukutaja. Sasa tutaitoa wapi? Tutauliza kawaida kina Said Majidi wakiolewa. Sasa Said Majidi waolewa haoi tena. Kina Said Majidi wakiolewa hupewa nini? Hupewa basi moja. Toa basi.
Jina utataja la nani? La bwana harusi ama la huyo anayeozeshwa?
Jina kutaja katika nini jina?
Hata kukuozesha.
Mimi kiozesha sina. Sasa kama namuozesha yeye Said Majidi, umenisikia nimetaja Said Majidi? Said Majidi nimepiga mfano miwili. Mfano wa kwanza kumuolelea mtu, si ndio? Mfano wa pili ni yeye kufanya nini? Lazima tutaje anayeoa na tutaje anayeolewa. Nimemuozesha mwakilishi wako fulani kumuozesha binti yangu fulani. Tumefahamu? Nimekuozesha wewe fulani kumuozesha binti yangu fulani, si lazima kutaja kwa mahari fulani. Lakini kuwa makini na mimi hapa, tahadhari kusema kwa mahari mulosikizana kisha mukakosana, kisha hatari ya kusema mahari mulosikilizana kisha mukakosana, hatari yake iko wapi? Ikiwa yale mahari ni kidogo yatapanda, ikiwa ni mingi yata. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu hapa? Afadhali mimi na wewe Ahmad Albeti tumeozeshana, mwanao amemuoa mwanangu kwa mahari tuliosikilizana. Mashahidi hapa wamesikiaje mahari? Mwajua tumesikilizana nini mimi na yeye? Hatuna. Kwa bahati mbaya kukatokea itilafu baina ya mtoto wangu na mtoto wake, sawa? Lazima tuweke wazi. Sasa ule sema mahari ulikubali utanipa 300,000, ule sema mahari ulikubali utanipa 500,000. Sasa haijajulikana mahari hapa ni ngapi. Sasa turudi sisi twende tukashtaki, si tutakwenda kushtakiana? Huyu asema mahari 500,000, huyu asema mahari 300,000. Mashahidi Mashahidi kila ulizoa. Said Majid ulikuwa kwa harusi ya Sheikh Izzuddin? Ah, nilikuwa mbele mbele. Mahari nisema walosikilizana, kila mmoja mahari walo. Kwa hiyo mahari hapa imeshaanguka, haijulikani. Ikiwa haijulikani, kawaida binti ya Izzuddin atakaolewe kwa ngapi? 700,000 utatoa. Na kumbe sisi twashindana kwenye 3 na 5, sisi twashindana 3. Mimi nilimpa ofa, lakini sisi kawaida tukiolewa tuolewa kwa laki ngapi? 7. Siseme hivyo ukaogopa kuja kwangu. Hiyo ni mifano tunatoa. Mimi nikikukubali wewe sitaki senti zako, nakutaka wewe. Tupo. Lakini ona mimi nilimpa yeye ni nini? Ofa. Said Majid usiniangalie. Basi sikutaki. Mimi nilimpa yeye ni ofa. Kumbe haswa mahari yetu sisi kawaida ni laki ngapi? Ilomtongea atoe 7 ni ile kutotaja mahari. Lakini leo msikitini angesema nimemuozesha binti yako kwa mahari 500,000, hata mkashindana, mashahidi walisikia laki ngapi? Lazima itoke 5. Kama ni nyingi ni 5, kama ni kidogo ni 5. Lakini ile kusema kwa mahari mlosikizana mjifanya mapenda siri sana, au kwa mahari mswahafu. Ya akhi, mahari ukiitaja wakigombana ni ile mahari. Tahadhari kutuonesha wewe ni sahaba mkubwa mno. Umeje msikitini hapa kuozeshana kwa mahari mswahafu na mswala. Mashahidi tumesikia mahari nini? Mswahafu. Mara mume na mke wameteta, nataka fanicha yangu ya nne. Tuliagana fanicha. Maagano yote yasiokuwa na mahari hayana umuhimu. Kwa sababu kinacholazimu mume kumpa mke ni nini? Idarusi huko, kinacholazimu mume kumpa mkewe ni kitu gani? Mahari. Na mahari msikitini mlisema ni nini? Mswala na mswahafu. Katunde mswala na mswahafu umpe. Si alisema mwenyewe? Alisemeshwa, alisema mwenyewe. Huifanya sahaba mkubwa yeye, kijana cha Sayyidina Uthmani. Namwozesha kwa mahari mswala na mswahafu. Utapewa mswala na mswahafu baba. Swali tarawih kila msikiti. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu vizuri hapa? Vizuri. Kwa hiyo ndoa ya online tutahadhari nazo. Bora mtu afanye nini? Aakilishe. Bwana, mimi nitakuoa kwa Mombasa, kwa hiyo nakuwakilisha wewe, nenda kafanya nini? Kaniolee. Haina shaka hiyo. Naam, Bashiri. Naam. Bashiri, utanipa Bashiri, nitakupa ule nilimnyamazisha jana. Naam. Basha hapa. Peleka juu.
Salamu alaikum sir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo namna gani? Kuna itilafu baina mashekhe hawa.
Naam.
Wengine wasema mke mkuu lazima apate ruhusa kutoka kwa wazazi wake, na wengine wasema si lazima.
Naam. Naam.
So hii imeleta matatizo mingi sana. Kwa hivyo tunataka utufafanulie, mke mkuu ni lazima atolewe amri kutoka kwa wazazi.
Sasa na mimi kieleza mmeingia kwenye fungu lile lile ikhtilafu baina mashekh, utakwenda kwa mwingine sasa. Maana mimi lazima nieleze moja ya katika pande mbili, siwezi kukwambia zote, lakini mimi nitakwambia hivi. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ankihuhunna biidhni ahlihinna. Hii ndio Mungu alosema, waoweni hawa wanawake kupitia familia, yani mawali wao. Mungu hakusema ni mke mkuu ni mke mdogo. Mungu amesema ukitaka kuwaoa wanawake oweni kupitia wazazi wao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akatwambia, athayibu ahaqu binafsiha min waliha, mke mkubwa. Tunajua maana mke mkubwa, yani si jike kubwa kubwa, ni mke ambaye aliwahi kufanya nini na baada ya kuolewa akafanya nini? Akaingiliwa, sio akawatwa tu. Lau ameolewa akawatwa bila kuingiliwa bado hayawa mkubwa. Ukubwa hupatikana kwa nini? Kwa kuingiliwa. Na kuingiliwa hata asiolewe, mwanamke akiingiliwa hata kama hakuolewa ashakuwa mke mkuu. Sisi kwetu mpaka olewe, hayaolewa. Lau mwanamke ameolewa zuo 100, lakini wanaume walomuoa wote kama Firauni, Si kama Firauni kwamba amedai Mungu. Si tumeeleza hapa Firauni alikuwa na tatizo gani? Kama huyaelewa tukuombe Mungu na wewe ulipate tatizo hilo. Firauni alikuwa hafai. Sasa mwanamke ameolewa na wanaume 10 lakini wote hawafai. Wajua maana hawafai ha? Yaani hawafai kuwa wao ni wanaume wa kuoa. Je, tutamhesabu yule ni mke mkuu? Mwanamke hawi mke mkuu mpaka aingiliwe, na kuingiliwa hatuangalii kwa halali au ni kwa sisi. Tutamwambia akiingiliwa ni mke mkuu, asipoingiliwa si mke. Kwa hiyo ndoa sio muhimu, ila tu haitakiwi mtu aingiliwe bila ndoa. Lakini sio ndoa imfanya mke awe mke mkuu, wala sio ndoa imfanya mke awe mwana mwali. Ina maana mwanamke lao akaolewa nikaha 10 lakini hakuwahi kuingiliwa, bado tutamwita yeye ni nani? Mwana mwali. Jamani, nifahamuni vizuri hebu, maanake wengine wametolea mato bado. Kama hujafahamu wewe nielewe. Wewe kwanza Bashiri umefahamu? Haya. Mzee wangu umenifahamu vizuri hapo? Mzee wangu naona umeshika, umenifahamu? Usione nini, mimi napenda manake darasa langu mtu akitoka awe amefahamu. Mwanamke, wanawake kuna aina mbili, kuna bikra na thayyib, yani kuna mke mkuu na nani? Mwanamwali. Lao utaka kuuliza mwanamwali ni nani, mwambie ni yule mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa. Kuingilia kwenyewe kuwe kwa halali au maadamu hajawahi kuingiliwa, huyo ataitwa ni nani? Mwanamwali. Yani kwa lugha nyingine aitwa nani? Msichana. Mzee huko. Na mwanamke yeyote aliyoingiliwa, sawa ni kwa ndoa, sawa ni bila ya, sawa ni kwa ndoa, yani mwanamke ameshikwa akarepiwa. Kurepiwa Kiswahili kule kushikwa kwa, yani mpambana na Ranjiti akamshika kinguvu akakiharibu kijana cha watu, huyu tutamuita si nani huyu? Si bikra. Zamani kama wewe itwa Ranjiti, mimi si huyu. Si zamani kwa ukimwona mtu shikashika watu ukimwita nani? Ranjiti. Tumetuinukia namna hiyo, hii huyo Ranjiti, ukiuliza nini? Upenda kushika watu vijana za watu kwa nguvu. Ndio Salim. Sasa mwanamke ameharibiwa miskini. Umetaka wewe kuharibiwa? Yaani kuharibiwa maana yake kushikwa kinguvu. Lakini sisi tutamuita wewe si msichana tena. Hana haki ya usichana. Hana haki ya usichana. Yaani sasa yeye ashaingia kwenye grupu la wanawake wake wakuu na hayaolewa. Na huyu meolewa, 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 lakini kila mmoja wao ni hao kina ule alomtukua Musa na ule alomtukua nani? Yusuf nyumbani kwake, wote hawafai. Kila mume ndao kitaka kuswali hakioni kibla kiko wapi, kila atakaye kuswali hakioni kibla kiko wapi, hutoka. Mbona hakuna kibla huko? Ah, nenda ngoja kutamana na mwenyewe ataipata Alkaba yenyewe badala ya kibla. Sasa je, mwanamke kama huyo tutamwita mwanamwali, tutamwita mke mkuu? Tutamwita mwanamwali, tutamwita mke mkuu? Mwanamwali ameolewa, lakini hakuna faida. Sasa Qur'an, hadithi zatuambia aliyeingiliwa ahaku binafsiha min waliya, yani ana haki ya kujichagulia, sio kujiozesha. Nifahamuni vizuri, kuna tofauti kujiozesha na kujichagulia. Mwanamke yoyote ambaye amewahi kuolewa ana haki ya kujichagulia. Kwa nini? Asiashajua kuolewa nini? Kwa sababu pengine alomuoa ni darusi mrefu, ayua warefu wako vipi? Sasa alokuja ni mfupi, atasema bila shaka huyu atafautiana na ule mrefu. Lakini we mwanamwali, huyu amuona mrefu, huyu amuona, tutakutaulia sisi. Lakini wewe mwanamke mkuu umepewa haki ya kujichagulia, hujapewa haki ya kujiozesha. Chagua. Mimi nimekuletea mtu bana, kuna huyu ataka mke, mimi simtaki. Kwa nini mtaki? Simtaki tu. Kwa sababu mimi najua wanaume.
Si mimi, yani mimi sisemi mimi sijui wanaume. Yani yeye kwa mwanamke yasema mimi simtaki huyu kwa sababu gani? Ngoma kama hii, mrefu kama huu, ngoloko huyu, mimi sitaki. Mimi napenda watu zichote, napenda kina Mukuri, wale wafupi wafupi. Ajua yeye kwa nini akataka wafupi wafupi. Sio na haja, la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Siulize mwenyewe ametaka namna hiyo, mwate. Sasa mimi siwezi kumlazimisha na yeye hawezi kujiozesha. Kwa hiyo mimi na yeye mpaka tufanye nini? Tushirikiane. Sijui umenifahamu hapa? Ama mke ama msichana kwa kuwa hajui, mimi nimeruhusiwa kumchagulia, lakini ni lazima ule mume nitakaye kumpata kuna sharti zake, awe anao uwezo wa kulipa mahari ya mfano wake yeye, tena halan kesh, sio aoe baadaye. Kisha awe yule mwanamume hakuna uadui wote, sio mwanamume mwambie kuanzia skuli wewe mpaka nikuoe nikuoneshe. Ikiwa aliwahi kumtishia nyau, siwezi kumwozesha tu tena. Yani naweza kumwozesha nikiona yule mwanamke ule msichana wangu hataki tu, kwa nini simtaki tu, kwa nini tu tu, kwa nini tu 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 tu, hapo nafaa kumwozesha. Lakini ule mke mkuu yeye hafai kujiozesha bila mimi, na mimi siwezi kumwozesha bila yeye kufanya nini? Kukubali. Sasa hapa ndipo kumetofautiana kivipi? Wengine wakasema afaa kujiozesha, lakini itabaki pending mpaka wazazi wajue. Wajua kuolewa ni kukubali wale wanaokuoa. Sitaki ionyeshe vibaya, sitaki ieleweke vibaya. Mathalan mimi ni Mbajuni au mimi ni vile vile ni mimi, nikimkubali mume yoyote kuja kuniolea kwangu mimi, nishakubali mila yao, nishakubali dasturi zao, nishakubali miondoko yao. Kweli si kweli? Tuko wewe Bashiri ni Msomali, mimi mathalan ni Mbajuni, si mimi sijui wewe kabila gani? Ha? Muhindi eh? Yawezekana kutoka Kerala. Wale mabaharia yawezekana. Lakini tatizo liko kwenye hilo jina. Hilo jina mtu atayua tu kwamba uko karibu na ngamia. Sasa mimi nikioa kwenu ni maana mmeshakubali ubajuni, mmeshakubali, ushakubali kila mambo yanayofungamana na sisi, mmeyakubali au mmeyaku? Umenifahamu? Sasa ndio akapewa baba nafasi, kwa sababu ima atajiletea sifa kwa wao, ima atajiletea aibu. Wajua kuna watu kwao mila na desturi si kitu muhimu. Mtu anaweza kujifanyia atakalo, mtu anaweza kuitembelea uchi, mtu anaweza kujifakhiria hadithi. Yaani sasa wewe kweli utakubali wewe nyumbani kwenu kuingia mtu ambaye hana mila, hana desturi, hana murua, hana ni aibu wewe kwenda kuna watu wenye uwezi waona aibu kusema babkwe wangu, sema huwa ameoa kwetu, kumbe amekuoa wewe. Lakini waona aibu kusema huyu amenioa mimi, wasema huyu aoa kazani yangu kwa mbali na ni mtoto wako. Umefahamu ha? Sasa ndio ikawa wajua kuolewa, yani mimi ninapompa binti yangu mwanamume yote, ima natukua sharafu naileta nyumbani, au natukua aibu naileta, mmoja ya mawili ukubali. Sasa ndio ukaona akaambiwa ndiyo wewe mke mkuu una haki ya kuchagua, lakini na wazazi na wao wana haki ya, kwa sababu hakuoi wewe tu au wa famili nzima. Umenifahamu? Nafikiri umefahamu hapo sasa. Kwa nini akaambiwa kwamba asijiozeshe yeye mwenyewe? Kwa sababu ya kulenga maslahi ya familia. Sum'a mnahitaji Kiarabu sum'a, yani sum'a yani kama sum'a yetu sisi, yani sum'a tahitaji sum'a. Hakuna si kufu, si mila. Sum'a yani sisi tunatajika kwa utajo wetu ule, utajo wetu sisi watu watujua sisi bwana kina fulani bwana kina alhumhum. Pride. Haya wewe utakavyo. Mtanipasua huyu unaambia hivi, huyu unaambia hivi. Almuhimu ona sisi kama sisi Waamu, sisi bwana Waamu bwana, sisi ni aibu kwetu sisi Waamu kufanya jambo, sisi Wasiu, sisi maona Sisi Wadigo, sisi Wajomvu, umefahamu? Sisi sema Wadigo, yani namna hiyo. Sisi Western, sisi Wahindi, kazi yetu mpaka tupige marikodi, namna hiyo. Nafikiri imefahamika hapo. Naam.
Kwa hivyo hakuna ndoa kama yeye amejiozesha yule mwanamke mkuu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innal baghiya hi allati tuzawwiju nafsaha, malaya yani mwanamke mchafu. Mwanamke mchafu ni yule ajiozesha wewe mwenyewe. Utajiozesha wewe mwenyewe vipi wewe mwenyewe? Ehe. Kuna kitu katika sharia chaitwa mas'alatu tahkim, yani mwanamke anataka kuolewa, wali hapatikani, yani yeye anakuja mathalan, Sheikh Bahasan, bwana mimi nataka unisimamie mambo ya kuniozesha mimi, lakini si yeye anajiozesha, yeye amemchagua mtu, lakini yule mtu awe ajua masala ya ndoa ni vipi. Sheikh Izzuddin, mimi sijasema mimi ni shekhe, ni mfano tu yani natoa. Ya mimi watoleaji darasa tu basi, Mungu amenijalia mumepata bahati mbaya, lakini mimi sijihesabu ni shekhe. Ala kulli hal, yani shekhe, mimi nataka unisimamie masala ya kuniozesha, kuna mume nataka anioe. Sasa mimi inanilazimu mwanzo nijue, wewe mke mkuu, mimi mke mkuu, uliolewa, niliolewa, alikuingilia, aliniingilia. Maanake hawe mke mkuu bila kuingiliwa, si ndio? Alikuata, aliniata, alikuacha vipi? Ah, mimi na yeye alikuwa kwa tunkaa sijui miezi 8 sasa hatuwasiliani. Sasa hiyo ndo kukuacha. Na wako wengi wameozeshwa kwa kupitia njia namna hiyo, ili mume na mke walikuwa hawana communication, mke akachukua maamuzi kwamba tayari ndoa ishakuwa nini, expire. Na jana niliambiwa ndoa haina expiring date. Sasa mwanzo mpaka nijue kwamba huyu mwanamke kweli yuko single kisawa sawa, single kwa maana ya sharia, sio single kwa maana ya UK. UK waweza kusema mimi niko single, kumbe ni separation ile. Ile separation mkaita single kwamba wewe ishi kivyako, mimi ulipwe kama huna mume na mimi nitalipwa kama sina mke, maisha yaendelea. Kisha mimi nawe tutaonana hata kama ghetto. Si kwa Mungu tu tunajua tumeoana. Single kisharia kwa Mungu, wewe huna mume. Naweza kuwaozesha, lakini nitamuuliza babako, kwani uko wapi? Ah, babangu yuko hapa hapa Mombasa. Kwa nini asikuozeshe? Ah, mimi na babangu hatusikilizani, msisikilizane maisha yenu, lakini akuozeshe tu. Kwani sikukwambia nataka mfanye harusi wewe naye mteze? Mwambie tu baba muozeshe, nataka uniozeshe basi. Umenifahamu? Yaani masala tutahkimi yaja wakati ambao kwamba kupatikana ule mzee ni shida, haiwezekani, ni matatizo, ni dharubu, ni yani atafutwa, hajulikani waishi wapi, hajulikani adresi zake. Hapo utafanya masala tutahkimi. Naam. Ni huko haya, bismillah.
Assalamu alaikum.
Zima. Naam.
Swali langu ni kuhusu msichana anatiwa mimba.
Muona jamani nini? Mimi naulizwa kisha mimi ndo mwambia mimi darasa langu wanawake tu. Umesikia mwingine msichana ametiwa mimba. Si mimi.
Msichana anatiwa mimba,
Mwisho huyu alikuwa anataka asiulize, akani ameshikilia. Huyu ameanza kuoa, huyu amerudi kuoa. Mimi si wakatazi, lakini nataka mjue si mimi ninaozungumza masala kutiana mimba, masala. Haya, twende, msichana ametiwa mimba na azae, atiwa mimba si uzaa.
msichana anatiwa mimba, baada ya muda sasa kaolewa kabla hajazaa. Na wa pili
Hili mmelizungumza sana, yani swala lako mwanamke akitiwa mimba aweza kuoleka? Huyu wa kwanza, situjibu huyu wa kwanza.
kwa pamoja
Haya,
sasa huyo wa pili naye alitiwa mimba baadaye alipozaa ndo akaolewa.
haya, sasa swala ni hili, mwanamke ametiwa mimba. Mwajua maana kutiwa mimba? Mwajua maana kutiwa, yani ametiwa mimba bila ya kuolewa. Ametiwa mimba bila ya kuolewa. Je, aweza kuolewa bado yuko kwenye mimba? Tuko hapa, hili mmenijibu sana. Hili yani yeye ametiwa mimba, mimba ile ya haramu, ya halali, ya haramu, ya haramu. Sawa? Aweza kuolewa? Ndio swali. Na mwanamke pia ametiwa mimba akazaa, aweza kuolewa? Hili ni swala la pili.
Yote mawili aweza. Kwa nini? Mwanamke hawezi kuoleka ni mwenye mimba yenye mwenyewe. Ngoja mimi nikupe mfano. Kuna watu wengine zingine ukasirika na ni mifano. Sisi tumesema sisi tuko kwenye Suratul Qasas. Qasas sisi ni viswa. Ziso si ni mifano. Umeona hizi ziwili, hii na hii. Umeona hii nyeusi, hii nyeusi na hii nyeusi, sawa? Hii na hii. Hii na hii. Umeona? Umeona? Nijibuni au haa. Hili ni shamba, shamba. Mwayo maana shamba? Niambia ni Kiswahili. Shamba, ukiambiwa hili ni shamba maana yake nini? Lina mwenyewe. Ndio sio? Na hunu ni msitu. Maana msitu nini? Sasa hapa kwenye hili shamba kuna mwembe na una maembe. Yafaa kutukua? Kwa nini? Na hapa kwenye msitu kuna mwembe na una maembe, yafaa kutukua? Haya maembe na haya maembe, mbona haya yafaa, haya hayafai? Hii na mwenyewe, hii ni haina, ndio ile mimba. Sijui umenifahamu? Mbona tufananisha vipi? La. Hili ni shamba na hunu ni msitu. Tofauti hunu, hii shamba hili la miembe na hunu msitu wa miembe, lakini shamba la mwenyewe, msitu hauna mwenyewe. Huku kuna miembe, bila shaka ukisema shamba hii ya Sobana, miembe ya nani? Ya Sobana. Aweza kutukua nani? Sobana. Hunu ni msitu hauna mwenyewe, una miembe, miembe ya nani? Haina mwenyewe. Ilipandwa na nani? Haina mwenyewe, ilipandwa na Yonda. Kwa hiyo haya maembe mwenyewe Yonda, lakini maembe yaliyoko huku mwenyewe nani? Sobana. Ukitukua huku utapata madhambi. Waweza kuyauza haya maembe ya huku? Hayawezi, kwa sababu yana mwenyewe. Haya ya huku hayana mwenyewe. Kula, nunua, kula, uza, tukua, fanya utakavyo, kwa sababu hayana. Tumefahamu hapa vizuri huu mfano. Sasa nije nikupe hadithi. Kwanza ukifahamu hili, wao hukwambia haifai bwana, utamuoa vipi na ana mimba na Mtume amekataza, akamwambia naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yasqiya ahadukum zar'a ghairihi. Mtume amekataza mtu kunosheza miti ya mwenzake. Mimi nimekupa mfano hii nini? Waweza kuingia shamba la mtu ukatia miti maji? Waweza? Hoi, tumekwambia nini? Msitu. Waweza kunosha msitu? Huwezi? Waweza. Kuna mtu atakukataza? Kuna mtu atakuja kukwambia kwa nini wewe utilia hii miembe maji? Kwa sababu haina. Sasa Mtume amekataza kunosheza mimba yenye mwenyewe. Sasa mimi mke wangu ana mimba, wewe uje umuoe, wewe unawazimu, hii shamba yangu niache mwenyewe ninosheze mpaka maembe yamalizike. Lakini kwenye msitu naenda katie maji, haijakatazwa. Tumefahamu hapa? Tumefahamu mwanzo hapa? Jamani, nimefahamika hapa? Pili, Sayyidatina Aisha alikuja akaulizwa, ya Aisha, nini hukumu ya mwanamke alobeba mimba nje ya ndoa, aweza kuoleka? Akaeka kaida hini, alharamu haramu, ile mimba ya haramu si haramu? La yuharimu alhalala, ndoa ni halali ni haramu? Wewe unataka kufanya nini? Wewe sio kuhalalisha, wewe uhalalishe mimba, wewe unataka kufanya halali. Sema mimi nitakufanya halali. Mwanamke ana mimba, mimba yenyewe ya nini? Maana kuwa na mimba haramu kwamba hana mume. Maana kuwa mimba ya haramu kwamba hana mume. Lau tukadirie mwanamke ameolewa, lakini ameolewa na hoyo Firauni au ule alomnunua Yusuf, akaona huyu mwanamume una senti, mimi sipomzalia senti nitazikosa, akataka zengea mimba nde. Mke ajua kwamba mimba si ya huyu mume, lakini mke sisi sote tunajua yuko na nani? Na mume. Hatuwezi kusema hii mimba ya haramu madamu ameolewa, kwa sababu siri ya kuwa ya afanya hafanyi ni yeye na nani?
Yeye na mumewe, mume hajalikataa tena, mumewe mwambie mashallah, Mungu ajalie pata. Pata wewe umekuwa Jibrili. Inni ubashiruka bighulami. Wewe ubashiria watu vijana. Yaani wewe mke huyalala naye kisha mke akwambia mimi nina mimba humita wewe. Inshallah twins. Ha! Wewe mume tena bado umebakia hapo. Lakini sisi wa nje huku tuna haki kusema hii mimba ya haramu na tunajua ameolewa? Hatuwezi, kwa sababu sisi tutadhania kwamba hii mimba alomtia ni nani? Lakini wewe mwanamke hujaolewa utujie na mimba, sema umeolewa na jini, tutakwambia sawa, umeolewa na jini, lakini hakuna ndoa ya jini. Sisi tutakwambia wewe umezini. Mwanamke yote hana mume akiwa na mimba, mimba ile tutanena mimba ya zinaa. Mimba ya zinaa ni kama hakuna mimba. Sasa Sayyidatina Aisha alipoulizwa akanena hii mimba ni haramu na ndoa ni kitu cha halali. Haramu haiharamishi halali. Yaani haramu haifanyi halali ikawa ni, jamani, hebu nisikizeni Kiswahili. Haramu haiharamishi halali. Haifanyi kwamba kile kitu ni haramu kikafanya kiliokuwa halali pia nacho kikawa haramu. Sijui mmenifahamu bado. Mimba, kupata mimba nje ya ndoa ni haramu si haramu? Kuolewa mwanamke asokuwa na mume ni halali si halali? Kwa nini wewe unaambia mimi huyu ana mimba hufai kumuoa? Maana inayonifanya mimi kuwa ni haramu kumuoa nini? Ni ile mimba. Mimba yenyewe ya nini? Ya haramu. Je, haramu huharamisha halali? Je, haramu huifanya halali kawa haramu? Haramu haifanyi halali kawa nayo ni haramu. Ha? Darusi bado. Mimba alonayo ni ya haramu, mimi kumuoa ni halali. Kwa nini unaambia sifai kumuoa kwa ajili ana mimba? Ile mimba ni ya haramu. Je, yeye kuwa na mimba ya haramu, ule uharamu wa ile mimba yafanya ndoa yangu pia iwe haramu?
Ile mimba sasa bado ashalalisha, na ile mimba bado ashalalisha,
Naam. Vipi?
ile mimba itakuwa bado ni ile ile haramu, bado ashalalisha.
Mimba na yate vile vile haramu, lakini mimi naendelea na yangu, kwa sababu ile mimba hatuwezi kuitahirisha tena. Unajua mimba kisha kuingia, no way kuitahirisha. Nenda mkaoane kwenye Alkaaba, ile mimba itabaki vile vile mimba ya haramu. Sasa suala, afaa kuolewa na ule ule au na mwingine? Akhi, ule ule ni upi? Unajua hii lugha ule ule ni ipi? Kwa sababu ile mimba haina nimekwambia ni msitu. Mimba ya haramu ni msitu. Je, hii koko huu mwembe alomeza yonda ni punda alikunya? Hatujui. Sisi tunajua tukiona tumeona nini? Mwembe. Vanani hauna. Huwezi kunena huu mwembe wa mayonda, wala pengine ni punda amekunya, pengine ni ng'ombe amekunya ile koko. Muhimu sisi tunajua kuna mwembe hauna. Sasa madamu ile mimba haina mwenyewe, yoyote astahiki kuifanya nini? Kuitwanga tu. Kula yeye sawa sawa. Kama kuna uwezo wa kuongeza nyingine kwa pembeni. Siku hizi kuna miti ile irrigation, ukawa mwembe ungoe, ukatia mwembe mwingine hapo ukamea na apple. Na wewe kama unaweza kupatikia patikia, patika. Bora uwe wako ni upi tu, kisha usije ukadanganywa kisha sasa ukapewa wewe wako mwembe punda, ukapewa mwembe batawi. Naam, darusa semaje? Hapo hapo ni vingine. Maana huyu swala lake lina pembe mbili, litakuwa limejibika lote. Waye mwenye swala ameshakula kona, ha? Yaani amebwaga ushuzi kisha ametoa si harufu tu. Amefunga. Kwa ufupi, masala yote mawili ameshayajua. Kumuoa, ikiwa kumuoa mwanamke wakati akiwa na mimba yafaa, je, baada ya kuizaa yafaa zaidi? Tumefahamu ha? Tumefahamu ha? Naam.
Mzee
Haya. Haya, bismillah. Speaker wa
na huyo hapo alisema no.
Hii leo baba. Sogea hapo. Bismillah. Haya twende. Atakaye kuuliza songe mbele na dakika zimekwisha.
Bismillahirrahmanirrahim. Nauliza swali ustadhi.
Weka tu hiyo mic hapo.
Nauliza swali. Swali langu ni kwamba mume na mke wameoana kwa njia halali, yani wameozeshwa, mke na mume wameozeshwa. Bibi akapewa mahari, wakaoana kisheria, kisha wakaendelea na ndoa yao. Kisha baadaye katika hao wawili mmoja wao akaja akaritadi. Mwanamke akaritadi, akatoka katika Uislamu. Sasa baada ya kutoka katika Uislamu, mume akabaki vile vile katika ndoa yake, ama akabaki vile vile katika Uislamu. Halafu yule mwanamke baada ya kurtadi akaingia Ukristo. Halafu yule mume amwambie, basi madamu umeamua kurtadi, mimi sitakuacha. Na yule bibi anasema kwamba basi wewe utakuwa na dini yako na mimi nitakuwa na dini yangu, lakini wewe utabaki kwa mke wangu mpaka siku ya Kiyama. Je, hapo stadi yafaa?
Haya, naam, so ngoja. Haya, mzee uliza. La mwisho hilo.
Haya, swala langu Sheikh wangu Izzuddin,
Uliza moja tu, saa zimekwisha. Uliza moja tu, time zimekwisha.
Niulize moja, na mimi nauliza moja tu swala langu hapa,
Ah. Bismillah. Mimi napenda masala yako lakini time.
nauliza swala moja tu.
Bismillah.
Swala langu nalouliza, tumeambiwa wa bilwalidaini ihsana, kuwatendea ihsana, kuwatendea wema wazazi wako wawili, mamako babako.
Wa bil walidaini ihsana. Naam, ihsan. Naam. Naam.
Mamako awe Muislamu au babako asiwe Muislamu, lakini ni wajibu kuwatendea wema. Sasa swala langu laja hapa, Sheikh wangu Izzuddin, kijana amesilimu na wazazi wake si Waislamu, na huyu kijana katika famili yeye ndiye mtoto wa kiume, walobakia wote watoto wa kike. Babake akafariki. Baada ya babake kufariki, aongojewa yeye akapange mazishi. Na wajua kupanga mazishi ya hawa wenzetu, kuna sanduku, kuna mambo mengi, mpaka mambo mengine ya kimila. Sasa naja pale wabilwalidaini, kuwatendea wema wazazi wako. Sasa huyu kijana kisharia inamruhusu kumtendea wema mzazi wake kwa gharama yoyote ya kimazishi ambayo si ya kidini. Sasa naja tena hapo Sheikh wangu Izzuddin, kidogo tunataka kuruwind kidogo kukuweka sawa. Wakati Mtume alipokwenda kumwangalia ami yake katika sakaratul maut, palikuwa na mabwanyenye wa Kikuraishi wamemzingira pale. Kila Mtume akimkariria apige shahada, wale mabwanyenye wa Kikuraishi wakimwambia, wewe utata dini ya wazee wako uje umfuate Muhammad. Kila Muhammad akimkariria wale mabwanyenye mwambie usiache, mpaka roho ikatukuliwa. Roho ilipotukuliwa, Mtume akaapa akasema, na mimi mtahakikisha ami yangu huyu mtamtetea kesho yaumul Kiyama. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, ninachokiongoza mimi wewe huwezi kukipotosha, na ninachokipotosha mimi wewe huwezi kukiongoza. Walipata Sheikh wangu Izzuddin.
Sana sana.
Sasa baada ya hapo Mtume akamwomba Mwenyezi Mungu amfanyie takhfifu ami yake ule moto, yani makali ya moto. Mwenyezi Mungu akatakabali, yani tunavyosikia, sijajua, nitaka ile confirmation kutoka kwako, ile takhfifu aliyopawa ami yake kama lile kukanyaga kaa la moto, kukanyaga kaa la moto, wasikia vitu vyote vyatoka huku juu. Sasa aliomba kwamba afanyiwe takhfifu ya ule moto. Sasa swala langu laja hapa, Sheikh wangu Izzuddin, sisi tunaambiwa dua ya mzazi, dua ya mtoto kwa mzazi ni moja kwa moja. Mtu aweza kumwombea mzazi wake na mzazi wake hakuwa Muislamu, Lakini akamwombea Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amfanyie takhfifu ule moto. Umenipata Sheikh wangu Azdini hapo?
Sawa.
Sasa katika ile gharama ya mazishi yafaa yule kijana ile wabilwalidaini ihsani, kuwatendea wema wazazi wako wawili, yuko nafasi ama hana nafasi?
Hapa masala yamekuwa mawili. Swala la kwanza, kusimamia mazishi ya mzazi wako na mzazi wako sio Muislamu. Swala la pili, kumwombea msamaha mzazi wako na mzazi wako sio Muislamu. Wajua masala hayaji kwamba kusimamia mazishi mzazi sio Muislamu. Kusimamia chochote kinachopingana na Uislamu. Sasa tuseme, kwani mazishi kile ya Kiislamu ni yako sawa? Hakuna Waislamu wenye mazishi sampuli sampuli, yaani mazishi hayaeleweki hayaeleweki, wana harusi hazieleweki eleweki. Hebu niwaulize nyinyi Waislamu, kila harusi zifanywa na Waislamu ziko sawa? Na mtu mzazi wake atakuja amwambie, mwanangu, nitakamsimamie hii harusi ya ndugu yako, isimamie kisawasawa. Yeye akwambie, bwana, mimi mamangu amenilazimisha au babangu amenilazimisha au khalati yangu amenilazimisha au babu yangu amenilazimisha, akaisponsor, lakini yastahiki kufanywa sponsor? Wajua tusende tu sisi kila kitu sio Uislamu. Hey, hii ya Waislamu ni mangapi ya Kiislamu hayafai yakasimamiwa? Hakuna Waislamu wanaopromoti majukwaa ya siasa. Niambie, ni jukwaa gani la kisiasa lafaa katika Uislamu? Na senti zatoka kwa Waislamu? Ukweli urongo? Kweli urongo? Ukamsikia mtu amejitolea yeye, jukwaa la Maraini nitalifunga mimi, lakini hako tayari kusimama darasa la Maraini Ramadhani nitalisimamia mimi. Sijakwambia mimi nataka kusimamia darasa, lakini kuna watu miskini wanataka kusimamia. Umenifahamu ha? Sasa sisi tusende katika mizani siku zote kupima yafaa kama mimi ni Muislamu, kama ndugu yangu si Muislamu, nafaa kumsimamia kadhaa. Kusimamia ni kile chenye kusimamiwa, kikiwa chafaa katika Uislamu hakiangaliwi ncha nani. Sasa ngojea, mimi siku moja hapa niliulizwa swala, kuna mtu si Muislamu ahitaji damu, yafaa kwenda kumpa damu? Nikamwambia uko mtu Muislamu haswali, yafaa kumpa damu? Sasa faida yake yule Muislamu, we Muislamu haliswali, halifungi, yeye ni hakuna uraibu ila utumia yeye. Sasa faida ya Uislamu wake hela huu Uislamu si imekuwa ni decor tu. Yaani umeona, si umeona ile harusini kuna ile munaita decor, ile munaitaje nyinyi? Decoration ile. Hebu kweli mtu mwambie mimi nitakupa wewe decoration, faida yake wewe utafaidika na nini na decoration? Kuna mtu faidika nayo ile? Ni ile pambo tu, likimalizika harusi halina faida yoyote. Sasa kuna watu ule Uislamu wao ni pambo tu, ni ile kuitwa tu huyu Muislamu, hana faida na ule Uislamu kwa jambo lolote. Sasa wewe angalia ile mazishi yahitajika nini? Mzazi wako ahitajika kulipiwa kaburi, lipa kaburi, wataka kwa juu kwa juu. Mzazi wako ahitajika transport hapa mpaka kaburini, peleka. Ahitajika msalaba, mwambie la, hapa mimi sitoweza kununua msalaba. Kwatakana chakula leo, kuna watu wamekuja mazishini, wape chakula. Kwatakana na hichi chakula lazima kuwe na kijipombe, mwambie hata kama licha kuwa kipombe, hata kama ni mambo ya pombe pombe msinitajie mimi, mitawetea makeni ya mai. Kwa hiyo tatizo si Ukristo na Uislamu, tatizo ni mambo yatakayokufanyika. Wallahi kuna Waislamu wengi wasimamia mambo mengi ya Kiislamu na hayafai kusimamiwa. Kuna Waislamu wengi wasimamia mambo mengi ya Kiislamu na mambo kama yale hayafai kufanya nini? Lakini kwa kuwa ya Waislamu funga mato, mambo yetu bwana ya Kiislamu bwana, harusi yetu, harusi ya Kiislamu. Wajua wewe harusi ya Kiislamu iko vipi? Harusi nyinyi bwana harusi atakuja holini, harusi wanawake wanaume ndo wanaosavu holini. Harusi ya Uislamu wa nani? Labda Uislamu wa majina, sio Uislamu wa Mtume. Kwa hiyo jamanini, tuweni wa kweli.
Mwenyezi Mungu asemaje ile katika aya, kumu qawamina, kunu qawamina bilqist shuhadaa walau ala anfusikum au alwalidaini. Yani uadilifu, ukweli yatakiwa hata jambo likikuwa ni lako wewe, sio wewe upiga mifano ya watu wengine tu. Mimi husikitika sana mtu kuja kuuliza yafaa ikiwa faa kumsaidia Mkristo akiwa nini nini, wewe niulize yafaa kumsaidia Muislamu akiwa nini nini nini. Yaki kuna Wakristo wengine wana msimamo, wana mambo, yani wana kusaidiana, wana kuangaliana kushinda sisi Waislamu. Wewe hapa sisi Kenya kuna hospitali gani watibiwa kwa Waislamu? Sisi siku zote funga safari hapa tukaenda Moshi. Kweli urongo? Ile hospitali ni machinery. Unajua ile hospitali ya machinery? Ha? Machinery ndio hiyo, machinery na hapo hapo. Na ukienda wewe vaa kiemba, vaa juba, nenda na tasbiha, ukwambie madamu ni Muislamu hatukutibu. Ha? Sisi tunao yetu ya Waislamu. Hatujataka. Sikuwa hatujataka, hatuwezi. Waislamu ndio waweza kutukanana tu. Hatuwezi. Na tukipewa nafasi tutazila pesa. Yaani Uislamu wetu sisi hautukatazi jambo lolote. Hakuna walafi kama Waislamu. Hakuna wenye kunyang'anya kama Waislamu. Hakuna wenye kupokonya kama Waislamu. Na hakuna matajiri kama Waislamu. Kwanza wewe angalia, wewe ukitaka kujua watu hawana maendeleo, angalia viongozi wao. Hakuna viongozi maskini wanyanyaswao kama viongozi wa nini wapate kututumia. Wajua wewe mimi nikikupa milioni 10 utakuwa jeuri wewe. Shati nikuate maskini, upate uninyenyekee, unibebee viatu, unifanyie hili, unifanyie hili. Nikikuamrisha jambo, nikikwambia hey, hakuna kuswali sura ndefu, utafanya namna hii? Bwana, sitaki kukitia mtu mtanga kitumbua. Utaswalisha atakavyo bosi. Waislamu tuwapelekeshwa. Wewe angalia wale mapadri akhi. He. Angalia wanavyoheshimiwa, wanavyotukuzwa, wanavo. Ingawa suala litabaki, kwani hawa viongozi wa Kiislamu ni wao wamejitweza au ni Waislamu? Ni sisi wenyewe. Sisi tulianza sisi. Sisi kuwahitajia hawa viongozi, haswa hawa viongozi hawa kuwahitajia, na wao wakaona wale ngoja tuwachape. Lakini ungekuwa kila mtu shukran bwana, asante bwana, wangeshika adabu yao. Hakuna kupambana. Wewe na mali yako na mimi na amali yangu. Kiwa wewe una mali yako ni muhimu na mimi naona amali yangu ni muhimu, tutakwenda kwa Mungu. Na Mungu amejalia. Mungu amejalia, usiposaidia patakiwapo utasaidia pasipotakiwa. Usiposaidia patakiwapo utasaidia pasipotakiwa. Kwa sababu Mungu ataka lazima we utoe, lazima. Sasa utatoa upande gani? Hakuna pengine, ima kwa Mungu au kwa shetani, lazima moja au wawili. Lakini sasa sisi ubabaika, sisi viongozi wa dini ndio ubabaika. Sasa mtoto kumsimamia mzazi wake mazishi, kuna mambo, kuna kipimo amepewa, ana limit. Si limit ya senti, ni limit ya mambo. Mambo haya yafaa fanya, mambo haya hayafai usifanye. Sawa? Sawa? Swala la pili, kumwombea asokuwa Muislamu msamaha haifai. Waweza kusema Mungu amlipe kwa mazuri yake, basi kama ana mazuri astahiki kulipwa atafanywa nini? Atalipwa, lakini Mungu amsamehe dhambi zake. Mungu inna Allaha la yaghfiru an yushraka, yoyote atakayekufa na yeye hali hajamwamini Mungu hawezi kupata msamaha. Yoyote atakayekufa na hakuwahi kumwamini Mwenyezi Mungu hawezi kupata msamaha.
Swala la huyu asema ameoa mke, mume ameoa mke, mke akaritadi. Mujarrad ya mke akirtadi au mume akirtadi, ile ndoa ishakuwa broke, ishakuwa ban, ni kama hawajaoana. Hata akisilimu tena ni lazima waoane upya, mahari mapya, idhini mpya, nikaha. Kinyume, umefahamu hapa? Kinyume mume na mke walikuwa si Waislamu, lakini kabla hawajawa Waislamu walikuwa wao waishi kama mume na muko na mimi nyinyi, mume na mke wakasilimu. Wakisilimu sisi twawaambia hawana haja kufungishwa ndoa, lakini wamesilimu tadrijian. Unajua maana tadrijian? Akasilimu mmoja kisha akasilimu, akisilimu mmoja si twamsubiri ule mwingine, twamsubiri ule mwingine. Ule mwingine akisilimu kabla ya ile period ya eda haijamalizika automatically, lakini akikaa mpaka ile period ya eda ikamalizika, akisilimu lazima wafungishwe ndoa. Bora kule kwenye dini yao waliwahi kufanya nini? Kuoana. Hata kama kuoana ni ngumi, sisi hatuwaulizi mmeoana vipi, tutawauliza nyinyi mlikuwa ni mume na mke au ni mwanamume na mwanamke? Nafikiri Kiswahili inaeleweka. Kuna tofauti ya mume na mke na mwanamume na mwanamke. Wakiwa walikuwa ni mume na mke, wakiwa mwanamume na mwanamke, njoo tuwaozeshe. Basi, short and clear. Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim.